Leo Mungu amewapa neema ya kipekee kabisa. Yaani lazima mjione kwamba mimi niko special. Amen. Yaani Mungu anakuonyesha kwamba una thamani kwake, ndio maana ametengeneza ibada kwa ajili yako. Haleluya. Kwa hiyo kujewepo kwako hapa iwe ishara kwako kwamba kuna Mungu anaonipenda na ananithamini na anataka kuzungumza na mimi. Haleluya. Haleluya. Namshukuru Mungu sana kwa ajili yako. Karibuni sana. Wangapi ni mara ya kwanza kufika hapa? Unaweza kukaa? Unaweza kukaa. Wangapi mara ya kwanza? Karibuni sana sana sana. Mungu anawapenda, tunawapenda, tumewakumbuka. Haleluya. Tunawathamini. Uwepo wenu katika maisha yetu ni muhimu. Mimi kama mama naelewa sana. Haleluya. Haleluya. Kwa na furaha sana hata kupata hii neema ya kuwa mbele yenu siku ya leo na kuzungumza na nyie. Amen. Amen. Sasa praise him, asanteni. Sasa natamani uwepo wenu hapa uwe na maana. Amen. Yaani msione kwamba okay, nimekuja hapa kwamba kuna siku kuna adhabu. Hakuna adhabu. Mungu anataka kuzungumza na nyie. Amen. Amewakumbuka akasema kuna mabinti kule wanahudumia watoto, wanasaidia, nataka nizungumze nao. Haleluya. Haleluya. Sasa katika hii ibada ambayo tumeandaa, Mungu alitupa neema kuipa title au somo linaitwa madhabahu za kwetu. Wangapi mnaelewa madhabahu za kwenu? Kumbe tunaelewana kidogo, madhabahu za kwetu. Na kabla sijaenda mbali, natamani mshukuru Mungu sana kwa ajili ya hii neema na hii siku. Amen. Tufunge macho tuombe. Mungu asante. Asante kwa upendo wako, asante kwa uwepo wako mahali hapa. Asante Bwana kwa Roho Mtakatifu ambaye yuko hapa kwa ajili ya kutusaidia Mungu tuelewe, kutusaidia Mungu kutuvusha. Asante Bwana kwa watoto wako ambao Mungu umewakusanya siku ya leo kuzungumza nao. Mungu ninaamini wanavyoingia wanavyotoka hawatakuwa sawa sawa. Mungu asante kwa neema ambayo Mungu tumeipata hata kwa wanaokaa nao. Tunajua kwamba ni wewe umewasaidia Mungu akaruhusu wakafika hapa. Na sisi Mungu tunasema asante. Asante kwa ajili ya huduma ambayo Mungu umetupa kwa ajili ya hawa mabinti. Tunasema Mungu asante kwa kuwa tunajua sio kwa akili zetu, sio sisi Bwana, lakini vyote na mawazo haya yote Mungu yametoka kwako. Na sisi Mungu tunakurudishia heshima na utukufu kwa yote ambayo Mungu unapanga kufanya siku ya leo. Katika jina la Yesu ninaomba na kushukuru. Amen. Amen. Sasa wakati nawaza kuhusu hili somo la leo, nikajiuliza ni wangapi kati yetu tunafahamu vizuri kuhusu madhabahu tulizotoka. Wangapi mnanisikia? Au niongeze sauti? Sasa natamani ninavyoanza uanze kuwaza, uanze kupata ile picha kwamba okay, sisi kwetu tunafanyaga nini, sawa eh? Nataka tuongelee kidogo kuhusu madhabahu tunazotokea, sawa? Kwa sababu kuna madhabahu za aina mbili. Kuna madhabahu tulizotokea za asili na madhabahu ya hapa ya Mungu aliye hai, si ndio? Sawa, na kila familia imetokea kwenye madhabahu fulani. Amen. Kila kabila lina madhabahu zake. Tumekulia, tumejua kabisa kuna madhabahu ziko kwenye familia. Sasa naenda kuzungumzia kidogo kuhusu hizi madhabahu tulizotokea. Haleluya. Na madhabahu tulizotokea, tukisema madhabahu tunamaanisha nini? Maana nyingi madhabahu ni sehemu ambapo mababu zetu, ndugu zetu, wale wazee wa familia wanakutana. Na hii inatokeaga mara chache chache kwenye familia, labda kama kuna tukio la mtoto kuzaliwa au mtu kufariki, labda baada ya muda, kuna sehemu maalum ambapo mababu zetu wanakutana. Na mara nyingi inategemea na kabila ulilotoka, inategemea na familia ulilotoka. Lakini kama sisi Wachaga, mimi nimetokea kabila la Wachaga, na sisi madhabahu zetu zilikuwa zinafanyika katika mti. Kulikuwa kuna mti wa ukoo. Kila familia ina sehemu ambayo wameitenga maalum kwa ajili ya kufanya mila. Niseme ibada, niseme mila. Si mnafahamu mila? Mila. Na hizo mila zinafanyika katika maeneo tofauti tofauti. Sasa kuna sehemu ambapo wametenga, na mara nyingi inakuwa labda ni miti mikubwa, kwa sababu sisi hapa kwenye familia yetu kuna mtu mmoja mkubwa wa mfranje, ambapo kila wakati kama kuna sherehe yoyote mababu wanakutanaga pale. Sasa ukiangalia kwenye familia yako utagundua kuna sehemu ambapo hata uruhusiwi kucheza cheza. Yaani wakati unakuwa nyumbani kwenu kijijini, bibi anakuambia ile sehemu usifike. Bibi anakuambia pita huku lakini pale paache. Wengine inaweza kuwa ni miti mikubwa mibuyu, wengine ni minazi.
Wengine ni mwarobaini. Yaani kuna mti fulani ambao wazee wa familia, baba na mama wanakuambia hapana, pale usipaguse, ule mti usiguswe, ule mti hautakiwi kuvunjwa, hautakiwi kutengenezewa kuni. Wangapi mnafahamu hicho? Lakini kwenye familia nyingine unakuta hawana mambo ya miti, wao wametengeneza kabisa vinyumba kwa ajili ya kufanyia hizi ibada au mila. Wahaya mpo? Wahaya wana tabia ya kutengeneza kabisa vinyumba kwa ajili ya kufanyia mila. Wengine wanatengeneza, wanachukua vishugu. Mnajua hivi sisi tunaita vishugu, sijui nyinyi mnahitaji kwenda, ambavyo vinatumika kwamba ni wadudu wanapanda panda panda panda, kama ni udongo umepanda pamoja. Wengine katika hayo maeneo wanafanyia ibada au wanafanyia mila. Sasa hizo ndo maeneo tofauti tofauti ambazo manyumbani kwetu huko tunapotokea wameziandaa au wamezitenga maalum kwa ajili ya kufanyia mila au kufanyia ibada za manyumbani kwetu. Sasa ukiangalia katika utaratibu ambao upo kwenye hizo familia au kwenye familia tulizotoka, utagundua kwamba sio kila wakati hizo ibada zinafanyika. Kwa mfano kwetu sisi, mtoto akizaliwa, ile kukaribishwa mtoto kwenye familia, lazima kuna sherehe kitafanyika. Na hiyo sherehe ikifanyika lazima mbuzi achinjwe. Na hiyo mbuzi achinjwe lazima achinjwe katika ule ule mti ambao unajua, yani ule mti special, tuseme ni mti special. Na kikawaida wakichinja, wanawake hatutakiwi kuwa kule. Kwa maana wazee wa familia watakusanyika huko, watachinja mbuzi, watasema maneno yao kumkabidhi mtoto. Kitakachotokea sasa, kitu watakachokifanya, ile damu atakayomwaga watamkaribisha mtoto, watachukua ile damu nyingine wataitengenezea supu. Wakishaitengenezea supu watatuletea sisi wanawake. Na wanawake ambao wanatakiwa kunywa ni wanawake wa hiyo familia tu na watoto. Lakini vile vile yule mtoto ambao ameletwa kwenye familia atawekwa pale, damu itachukuliwa, atapakwa. Maana yake anakaribishwa kwenye ukoo, ndio mila, anakaribishwa. Sasa nataka upate picha, mimi nakupa situation ya nyumbani kwetu ili na wewe uanze kupata picha nyie kwenu mnafanya nini. Kwa sababu hizi ndio mila za familia, wanasema kwamba tunamkaribisha mtoto. Lakini kuna mila nyingine zinafanyika, unakuta labda bibi amefariki au babu amefariki kwa muda, na kuna mtoto ambao kuna kipindi bibi alikuwa anampenda zaidi au babu alikuwa anampenda zaidi. Sasa kuna zile ibada zinafanyika kwamba kama babu ameondoka, bibi ameondoka, nani anarithi vya bibi? Kwa hiyo lazima ibada ifanyike, watamtafuta yule mtoto ambao anapendwa na bibi kuliko wote. Walikuwa anapendwa na bibi. Mimi nilikuwa napendwa na bibi, ndugu zangu. Yaani bibi yangu alikuwa ananipenda, nilijua kabisa huyu bibi huyu kuna vitu lazima nataka unirithisha. Lakini tunatakiwa tufahamu kwamba katika hizi mila ambazo wanazifanya, kwa mfano bibi akifariki, babu akifanyika, wakikuchukua. Sawa eh? Maana yake wanakuambia kwamba wewe bibi alikupenda sana. Na mkini kabla hata bibi hajafariki kuna namna ambayo mlikuwa mna mahusiano ambayo alikuwa anazungumza na wewe kwamba mwanangu nikiondoka kuna hichi na hichi na hichi na hichi na hichi. Kwa mfano mimi dada yangu, bibi yangu alikuwa anaona namna ambavyo alikuwa anaweza kusaidia vya kwake. Kwa hiyo kuna vitu bibi yangu alikuwa anamwambiaga dada yangu kwamba ukisikia ndege wanalia hivi inamaanisha hichi. Mangapi mnanielewa? Vile vitu ambavyo bibi yako anakaa navyo anakuambia kwamba ukisikia ndege hawa manake kuna mgeni anakuja. Ukisikia ndege wanalia hivi manake kuna msiba. Wangapi mnafahamu hivi vitu? Hivi ndio mila za kwetu. Ukisikia sijui mkono unawasha unapata hela. Wangapi mnafahamu hivi vitu? Ehe. Sasa hivi vitu vimetokea sehemu. Imetokea kwenye madhabahu tulizotoka kwamba tunaambiwa kwamba ishara hizi zinamaanisha hizi. Lakini mababu zetu na mabibi zetu kuna ufahamu waliupata katika hizi madhabahu, ndio maana wakavishikilia. Sasa kuvishikilia kwao, wana tabia au kuna tabia kwenye familia, lazima babu kama ameondoka lazima virisishwe, si ndio? Na mara nyingi sisi wajukuu ndio tunapewaga hizo nafasi. Sasa hili somo ambalo tumepewa leo linasema madhabahu za kwetu. Madhabahu za kwetu ni sehemu ambazo nimwambia from the beginning kwamba ni sehemu ambazo tunafanya mila zinafanyika, lakini vile vile ni sehemu ambapo tunarithishwa vya bibi vya mababu. Haleluya. Lakini katika mambo yote ambayo tunafahamu kuhusu familia zetu, katika madhabahu zote ambazo mabibi zetu na mababu zetu wamezitumikia, wamechinja ng'ombe za kutosha, wamechinja mbuzi za kutosha, wametukabidhi.
Tunafahamu kuhusu familia zetu katika madhabahu zote ambazo
Na kuna wengine familia zetu tulizotoka sio tu hawajaishia kutukabidhi kwa mababu na mabibi, lakini vile vile wakaendelea wakasema katika hii familia tutaweka simba kutulinda.
Kwa katika mila wanazofanya unakuta hata kuna siku ambazo masherehe yanafanyika, wanasema okay, sasa tunaenda kukabidhi, tunakabidhi watoto kwa ajili ya ulinzi wao, tutachinja ng'ombe, tutachinja mbuzi, tutakabidhi hawa watoto kwa masimba kwa ajili ya ulinzi. Sasa ukitaka kujua wewe ni mnyama gani ambayo yuko kwenye familia yenu, wewe fikiria ndoto ulizokuwa unaziota. Wangapi mmeshaota mnakimbizwa na simba? Wangapi mmeshaota mnakimbizwa na paka na chui? Hawa wanyama wote ambao unaona kwenye ndoto ni ishara kwako kwamba hawa ndio mlio, yani mmekabidhiwa kwao. Yani wao ndio wanatakiwa wakae karibu na nyie, wawalinde. Kwa hiyo kila ukiwaza kwamba natamani kuwa mtu fulani, unakuta simba anakuja, anakupa afia, anakupa mawazo kwamba usifanye hicho. Kwa hiyo unakuta uoga kwamba unakuja unaota leo umelala, ukilala unawaza kwamba kesho mimi hapa natamani kwenda shule. Ukilala tu unapata ndoto simba anakuja anakupa uoga. Unaenda shule anakukimbiza. Lakini tu sio wakaishia hapo. Familia zetu kwa sababu zimetoka kwenye umaskini na ziko kwenye umaskini, wakaamini vile vile kwamba kuna manyoka wanaweza kutupa utajiri. Unajua manyoka yanatambaa kwenye ardhi, eh? Na wanasema kwenye ardhi ndio kuna mali, kuna madhahabu. Kwa wanaamini kwamba hata manyoka wana uwezo wa kutupa utajiri. Lakini toka waanze kuziamini hizo hao wanyama, wangapi leo tunaweza kusema kweli tumefuata mafanikio? Kwa sababu haiwezekani leo tumekaa hapa na Mungu anazungumza na nyie kama haoni kwamba kuna mipaka ambayo tumewekewa na haya madhabahu. Hizi mila. Ukiangalia hizi mila tumekuwa wakizifanya na sisi kwa sababu ya kutokuwa na uelewa. Na shetani amekuwa amehakikisha kwamba haachilii ufahamu, uelewa kwenye foundation, kwenye misingi ya familia zetu. Ndio maana ukiangalia wengi ambao wanafanya hizi mila kwenye ufahamu, kwenye elimu hawana elimu za kutosha. Kwa sababu kazi ya shetani kubwa ni kuhakikisha kwamba wasipate ufahamu, wasipate uelewa zaidi wanachokielewa. Na neno la Mungu linasema kwamba watu wangu wanakufa au wanaangamia kwa kukosa maarifa. Maadamu kwamba kuna mababu na mabibi ambao hawana maarifa, wataendelea kutuweka huko huko. Ndio maana leo Mungu amekuita. Haleluya. Kuna maarifa ambayo Mungu anataka kuachilia katika maisha yako siku ya leo. Haleluya. Hataki muende mkaishi kwa sababu unatakiwa urithi vya babu. Amen. Kila mtu katikati yetu ameumbwa na kusudi. Amen. Ameumbwa na kusudi. Kwanza neno la Mungu anasema kwamba tunatakiwa tumtumikie Mungu mmoja, si ndio? Tusiwe na miungu mingine, tuwe na Mungu huyu mmoja, huyu Mungu aliye hai. Sasa hawa mababu zetu kwa sababu hawana ufahamu na shetani amehakikisha kwamba hawaendelee kupata ufahamu, wanaendelea kutuweka na sisi vile kutupa woga tuendelee kukaa katika hizo mila. Kwamba kila tukiwaza tofauti vitisho vinatoka kwao. Ndio maana wengi wenu hata msiku hamlali. Bibi anawasumbua. Lazima mtoke, lazima akawafundishe, afundishe nini? Kila mtu katikati yetu ameumbwa na kusudi. Amen. Kila mtu ameumbwa na nini? Ameumbwa na kusudi. Kusudi la bibi sio kusudi lako. Kusudi la babu sio kusudi lako. Haleluya. Lakini kama hawa mababu zetu ambao wametutangulia, ambao mara nyingi wanaendaga makaburini, wanachinja, wanatukabidhi, kama wangekuwa na uwezo wa kutusaidia, mbona walivyokuwa hai hawakufanya utofauti? Hebu tujiulize kidogo. Kwamba bibi wakati anaishi na babu wakati anaishi, wakati babu na bibi wanaishi, tuliona hakuna utofauti waliofanya. Umaskini ulikuwa pale pale. Nyie mnafahamu kwamba hata kupika tunapika bila mafuta. Wangapi mnanielewa? Chukuchuku tunapika. Wangapi mnaelewa kwamba wakati mnaenda shule mlikuwa mna hata viatu vya kwenda shule? Lakini bado wakaendelea kutoa. Wakasema kwamba tuendelee kutoa makaburini kwa sababu hawa mabibi watatusaidia, hawa mababu watakusaidia. Lakini katika miaka yote ambayo wamefanya, mbona bado hakuna mabadiliko? Ndio haya maarifa ambayo shetani anataka myapate. Ndio maana Mungu amekusanya hapa siku ya leo. Anataka kukupa maarifa ili wewe utoke ukawe msaada kwenu. Haleluya. Maarifa haya mababu zenu kuwapata. Lakini Mungu leo amekupa neema. Amen.
Hatutakiwi kuishi maisha yetu turithi vya kwao. Lakini vile vile tumeona katika mazingira ambayo tumekuwa, woyote mababu zetu walioondoka huku duniani hawajafanya, hatuamini leo wanaweza kutusaidia kwa sababu hawana msaada kwetu. Unataka utajiri, unataka heshima, unataka kwenda mbali katika na maisha yako. Mungu huyu aliye hai, Mungu wa kweli ndio anaweza kutusaidia kwa sababu ametuumba kwa ajili ya kusudi. Amen. Though tumepita kwenye matumbo ya mama yetu kufika hapa duniani, lakini sisi sio wa mama zetu, sisi ni wa Mungu. Na kama sisi ni wa Mungu, maana yake kila mmoja wetu ameumbwa kwa kusudi la Mungu. Sasa kama katikati yetu Mungu amesema kwamba kama njia kutoka A mpaka B, sawa, kutoka hapa mpaka hapa, Mungu anajua juu ya maisha yako, utamtegemeaje mwanadamu kukusaidia? Kama Mungu amesema kwamba ni mtoshelevu, kwamba tusio na miungu mingine, maana yake anajua kwamba anaweza kutulinda, si ndio? Sasa kwa nini tunaenda kwa wanyama kutafuta ulinzi? Kama Mungu katika neno lake anasema kwamba nimewapa mamlaka mtawale wanyama. Hivi kitu ambacho tunakitawala iweje wao wakatusaidia? Haya ni maarifa ambayo tumefungwa. Wamesema kwamba tuamini masimba kutusaidia, tuamini nyoka kutusaidia. Lakini katika neno la Mungu anasema kwamba nimewapa mamlaka, katawale wanyama, katawale wanyama baharini, tawaleni, tawaleni hawa wanyama wote. Sasa kama wanatakiwa, sisi tunatakiwa tuwatawale, maana yake hawawezi kutusaidia, sisi ndio tunatakiwa tuwasaidie. Lakini haya ni maarifa ambayo mabibi zetu hawafahamu. Haya ni maarifa ambayo mababu zetu hawafahamu. Lakini Mungu akasema ngoja kwanza, kuna watoto ambao wametoka vijijini kule, nataka niwakusanye hapa niwape haya maarifa. Haleluya. Kwa sababu kuna namna ambavyo shetani amecheza na familia zetu, amehakikisha kwamba amefunga ufahamu wetu, amefunga ufahamu wa mabibi zetu, mafahamu ya mababa zetu. Mababa zetu vile vile though wamepata elimu, lakini kuna namna ambavyo katika hili eneo la kutoka katika hii misingi ya familia ambayo inatutesa hawaelewi. Lakini leo Mungu anataka kukusaidia. Haleluya. Uko hapa kwa sababu Mungu anataka kukusaidia. Haiwezekani wewe uko hapo unajua kuna mdogo wako yuko kule kijijini. Unajua kabisa kwamba wewe hujafika mbali na shule. How about that one? Yule anamwazia nini? Lakini vile vile ukiangalia hizi madhabahu kwa sababu ya mipaka ambayo tumewekewa ya ufahamu. Ndio maana katikati yetu hapa mnaona changamoto mliopata kwenye elimu zenu. Shetani anahakikisha kwamba hatupati ufahamu. Anaanzia kwenye foundation, anaanzia kwenye misingi ya familia, anahakikisha kwamba hatupati ufahamu. Ndio maana hata katika elimu tumebanwa. Mimi nakumbuka wakati niko shule, nilikuwa nasoma, nilipofika ile mitihani ya kutoka la tatu kuingia la nne. Yaani kwanza nilipoanza kutoka la tatu kwenda la nne, nikaanza kuumwa. Nilianza kuumwa. Yaani naanza kuumwa sijui asthma, sijui malaria. Yaani naumwa la tatu kwenda la nne. Ninaumwa, napeleka hospitali havieleweki. Mara nachomwa sindano za kutosha sijui za asthma. Nimemaliza asthma, nimekula za malaria. Ninaumwa, ninaumwa, naumwa havieleweki. Navuka kuingia la nne, la nne naingia kuna ile mitihani ya taifa, si mnaifahamu? Mtihani wa taifa naufanya, si unajua ukiwa unaumwa huwezi kwenda darasani. Kwa hiyo naenda kufanya ile mitihani, sijui naifanyaje fanyaje. Lakini kwa neema ya Mungu nikafanikiwa kupasi. Lakini ugonjwa haukuniachia. Niliendelea kuumwa, niliendelea kuumwa, ilibidi nitoke shule. Wengi wenu ninavyoongea hapa mnaelewa. Mlipofika darasa la 7 mnataka kuingia darasa la 7, mnataka kwenda form 1, hapa mkaanza kuumwa la 6. Wengine hata ile darasa la 4 mkaanza kuumwa. Yaani changamoto zikaanza kunyanyuka. Mara kichwa kinaniuma. Ugonjwa haueleweki. Nimeanza kusema kwamba katikati yetu hapa wote, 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 wote tumeumbwa na kusudi. Lakini kwa sababu ya mipaka ambayo iko kwenye madhabahu za mila zetu, na shetani ameng'ang'ania kwamba hatupati ufahamu, hatupati elimu, hatupati uelewa. Hataki tupate uelewa juu ya Mungu wa kweli ni nani tumtegemee. Hataki tupate uelewa kwamba sisi ni wakina nani. Kwa sababu tunajua tukienda shule tutajua kwamba sisi ni walimu. Tukienda shule tutajua kwamba sisi tumeumbwa kuwa maaskari. Tukienda shule tunajua sisi kwamba tumeumbwa kuwa walimu. Lakini shetani amehakikisha kwenye misingi ya familia zetu hatupati elimu. Ndio maana mimi hapa ikifika darasa la 4 ilibidi niachishwe shule. Asma.
Na ukiambiwa asthma ni nini, ni ugonjwa wa ukoo. Wengi wenu hapa nawatazama kwa sababu kuna sehemu nilikuwa kama nyie. Nilitamani kwenda shule, kuwa shule, lakini mipaka ya kwetu ilikuwa nasema hapana, elimu kwako hapana. Lakini leo nikiangalia hii changamoto ya watoto wa kike kusoma kwenye familia yetu ipo. Sasa katikati yetu nyie mnaelewa, wangapi wanawake wangapi kwenye familia zenu wamesoma? Kuna wengine hapa mmekuzwa na ule ufahamu kwamba watoto wa kike hawatakiwi kusoma. Hawatakiwi kusoma. Kwamba vijana waende shule, watoto wa kike mkae muolewe, mkae msaidie kazi za nyumbani, mjifunze vizuri kupika, mkaolewe. Lakini sio kusudi la Mungu. Haleluya. Kusudi la ndoa sio final destination, sio destiny ya kila mwanamke kwamba sisi wanawake tunatakiwa tukitoka kwa mama zetu twende tukaende kwenye ndoa. Hiyo sio kusudi. Lazima ufanye kile kitu ambacho Mungu amekuambia kufanya. Haleluya. Kama wewe ni daktari, Mungu anataka uwe daktari. Katikati yetu kuna madaktari, katikati yetu kuna wafanyabiashara, katikati yetu kuna walimu, katikati yetu kuna manurses. Umeumbwa na kusudi. Haleluya. Una kusudi. Usione mazingira yako ya leo ukaona ndo mwisho wako. Haleluya. Usione mazingira yako ya leo kwa sababu hujaweza kupata elimu ukaona kwamba maisha yangu hapa ndo yameisha, natakiwa nikaolewe. Hilo sio kusudi la Bwana. Haleluya. Wangapi mnanielewa? Natamani tuende tukaangalie neno la Mungu linasema nini kuhusu maisha yako. Neno la Mungu linasema katika kitabu cha Zaburi ya 139. Nataka tusome mstari wa 13. Na hii nilikuwa nataka nipate uelewa kutoka kwenye neno la Mungu kufahamu kwamba sisi namna ambavyo tumeumbwa, namna ambavyo tupo, Mungu anahusika. Haleluya. Na huyu ni mtumishi wa Mungu anaitwa Daudi. Na mimi kuna kipindi alikuwa anatafakari, anajiuliza, nilifikaje fikaje tumboni kwa mama yangu? Kwa nini mimi Daudi niko hivi? Na baada ya kupata huo ufahamu akaandika. Na hii anamwandikia yule ambaye anajua kwamba mimi the way yani nilivyo nivyo hivi ni kwa sababu yako, anasema. Na ile anamwambia Mungu sasa. Anamwambia Mungu, wewe umeniumba mwili wangu wote, ulinitengeneza tumboni mwa mama yangu. Ndio maana anasema kwamba matumbo ya mama zetu yametumika tu kutuleta. Yametumika kwanza kutuhifadhi, Mungu atutengeneze kwamba huyu hapa namtengeneza kuwa mwanamke, namtengeneza kuwa msichana, lakini huyu msichana naomtengeneza nataka akawe mwalimu. Kwa kuna namna ambavyo Mungu akakudesign kwenye tumbo ya mama yako, akahakikisha kwamba unatoka na sauti hii, unatoka vidole vyako viko hivi, nywele zako hivi, kila kitu kuhusu wewe Mungu alikihakikisha kwamba anakitengeneza katika tumbo la mama yako. Ni Mungu. Lakini baada ya hayo tu, Daudi anatuelezea zaidi, anasema kwamba sio tu Mungu anatutengeneza, lakini anasema kwamba mstari wa 16 anasema wewe uliniona hata kabla sijazaliwa. Maana kabla mama hajakutoa tumboni, Mungu tayari alishakuona, si ndio? Kwa sababu yeye ndo akakutengeneza. Anasema uliandika kila kitu kitabuni mwako. Maana maisha yako yote kuanzia mwanzo mpaka mwisho Mungu anafahamu. Sio bibi yako, sio babu yako, sio mama yako, ni Mungu, si ndio? Kwa sababu yeye amekuumba, yeye ndiye amekutengeneza tumboni mwa mamako. Maana alivyokutengeneza aliachia kusudi lako ukiwa ndani ya tumbo la mamako. Na baada ya kuachia ile kusudi akaliandika. Maana kuanzia mwanzo wako mpaka mwisho wako yeye kwake Mungu hiyo analifahamu. Wewe unaweza kuwa hulifahamu, lakini Mungu anafahamu. Anasema siku zangu zote ulizipanga hata kabla ya kuwepo ile ya kwanza.
Huyu ni Mungu. Sasa kama Mungu amekuumba na amekuumba na kusudi, mazingira ya leo yasikufanye kwamba kesho yako ni mbaya. Amen. Yasikufanye kwamba maisha yako yameishia hapo. Nilikwambia kwamba mimi darasa la 4 ilibidi nifanye nini? Wanipumzishe. Maana yake niende nikatafute msaada. Nikaenda wakanipeleka huku, wakanipeleka huku, nilikuwa kijijini huko Rudewa Morogoro. Wakanipeleka huku, wakanipeleka huku, wakasema kwa kweli kwa hali ya huyu mtoto, ndugu zangu wakakaa wakasema inabidi atoke hapa aje huku Dar es Salaam apate msaada. Kwa hiyo nikaletwa kwa ndugu yangu mwingine. Kumbuka wenzangu wanaendelea na shule, mimi nimetoka na shule. Kwa ndugu yangu mwingine nilipofika tu cha kushangaza, kwa huyu anti yangu mwingine, eti ule ugonjwa ukaondoka. Yaani nilienda sikuchomwa sindano, sikuenda hata kwa hospitali kubwa Muhimbili. Nilienda tu dispensary. Wakamwambia mtoto sio ana changamoto, akasema mjaribu hichi. Lakini ule ugonjwa ulikata. Manake kuna namna ambavyo nilikuwa sitakiwi kuwa shule. Sasa ilivyotokea hivyo, nilivyofika sasa kwa anti yangu kukaa naye, changamoto nazo zikaanza kwenye familia. Ikabidi ndugu yangu mimi niendelee kukaa nyumbani. Kuendelea kukaa nyumbani manake siendi shule. Kama siendi shule tunafanya nini? Ndugu yangu anafanya kazi. Manake kama nyie ndugu zangu tunaachiwa hela asubuhi. Na dadangu akafanikiwa akamaliza shule na vita yake ya kutosha, na yeye mwenyewe hakuweza kuendelea, changamoto kwenye familia. Kamaliza darasa 7, nimemaliza 4, nimemaliza darasa 4, sijaenda darasa 5. Dadangu amemaliza darasa 7, hajaenda form 1. Tumekusanyika kwa ndugu yetu mmoja. Tunafanya nini? Asubuhi tuna deki, mchana tuna deki, tunaosha vyombo, tunapika. Mwaka wa kwanza tuko nyumbani. Yaani nataka uelewe kwamba unaponiona mimi leo, naelewa ulipo. Haleluya. Najua changamoto ambazo zinatokea ili tusifike kwenye ile kusudi ambalo Mungu ameweka mbele yetu. Kwa tukakaa tulikuwa tunafanya kama tunavyofanya. Tunaamka asubuhi, tunaenda kuchota maji, tunaleta maji, tunajaza mapipa. Tunadeki, tunaosha vyombo. By then ndugu yangu alikuwa hana mtoto. Rafiki yake akawa na mtoto, anamleta pale, tunamsaidia mtoto wake. Tumeenda hivyo, mwaka wa kwanza umepita. Mimi ndugu yangu akaanza mtaji wa kuuza ice cream. Na shetani alivyo mbaya kunionyesha kwamba namna gani ambavyo nimemiss katika maisha yangu. Nilikuwa nabeba deli la ice cream napeleka shuleni. Wale ambao mimi natakiwa niwe mwanafunzi kama wao nauzia ice cream. Wangapi mnanielewa? Lakini kuna namna ambavyo Mungu alinihakikisha kwamba nakuwa na matumaini. Haleluya. Mungu hakuacha matumaini ndani yangu yaondoke. Wengine hapo mnafanya haya yote, mnakaa mnaangalia TV. Usiangalie zile tamthilia ukasema mimi nikiolewa nataka mwanaume aniletee roses. Unanielewa? Yaani mimi wakati naangalia TV nilikuwa nasema mimi siku moja nataka kuwa polisi. Yaani unaona zile action movie. Katika udogo wangu nikasema kwamba mimi hapa nataka niwe polisi siku moja. Lakini Mungu alikuwa ananiambia mwanangu, huo ndio wito wako kwa sababu nataka uwe polisi kwenye nguvu za giza. Haleluya. Yaani unatakiwa uwe na nuru ndani yako, usiache kuwa na matumaini. Usione hapo ulipo ndo mwisho wako. Usione maisha yako yote utakuwa unapika, unaosha vyombo, unaangalia tamthilia, unalala. Umeumbwa na kusudi. Nimeanza kusema kila mtu katikati yetu ana kusudi. Neno la Mungu linasema katika kitabu cha Yeremia 29 mstari wa 11. Anasema maana mimi ni Mwenyezi Mungu, ninajua mambo ninayowapangia. Nimewapangia mema na sio mabaya, ili mpate kuwa na matumaini ya baadaye. Matumaini. Lazima uwe na tumaini kwamba maisha yako ni zaidi ya unavyoviona. Kwa sababu Mungu amekuumba na kusudi. Elimu yako ilipoishia haimaanishi hiyo ni mwisho wako. Ndio maana siku ya leo Mungu anataka kudina kila mipaka mliowekewa kwenye eneo la elimu. Haleluya. Lazima mtoke katikati mna nyinyi ni wafanyabiashara, nyinyi ni walimu, nyinyi mnatakiwa mkae katika viti vya serikali. Nani anatakiwa kuwa kule? Nafasi yako anatakiwa achukue nani? Nani anatakiwa akakae katika hizo nafasi? Tulikaa mwaka mmoja, mwaka mwingine tukaendelea kukaa. Changamoto za familia, wafanyeje na hawa watoto? Manake kuna misingi na shiki kwamba hawa watoto hawatakiwi kusoma.
Na tukiangalia hata bibi yetu hakusoma. Sasa kama bibi hakusoma, sisi ni wakina nani tusome? Kwa unaona tukapata hiyo vita. Lakini kama nilivyosema, mimi ndugu yangu ninasema kwenu, mwe na matumaini. Msikae mkaangalia TV mkaona kwamba mimi nataka ni no, kuna namna ambavyo Mungu anaweza kuzungumza nawe kwamba unamwona huyu anavyotengeneza nguo ukapenda. Maana kutengeneza nguo ni kitu ambacho Mungu ameweka ndani yako. Sasa usikae uwe na tumaini kwamba hata mimi siku moja nitakuwa, hata mimi siku moja nitakuwa. Haleluya. Lazima uone hivyo, lazima uone mbali, usione tu kwamba utaosha sufuria. Haleluya. Usione mwisho wako ni kudeki, usione hivyo. Usione mwisho wako ni kuolewa. Kwa sababu kama unaniona mimi nasimama hapa siku ya leo, maana yake mimi mwisho wangu ulikuwa sio pale, si ndio? Si ndio? Lakini vile vile napenda kusema na nyie kwamba hata hao mnaokaa nao, haleluya. Hao mnaokaa nao Mungu anaweza kuwatumia hao hao kuwasaidia kuwafikisha pale kwenye hatima ambayo Mungu ameweka mbele yenu. Kwa mnavyokaa nao, kaa nao vizuri. Mimi na binti yangu nakaa naye, lakini kila wakati nawaza, Mungu, huyu dada umemuumba kufanya nini? Kwa sababu nataka sio tu akitoka kwangu aende nikamsaidie, aende akasome kama ni kusoma, akasomee kitu ambacho Mungu ameweka ndani yake. Isiyo kwamba kwa sababu ni njia rahisi kwenda kushona ukashone, hapana. Kuna dada mmoja namfahamu, yeye ni mama mtumishi kama mimi. Aliishi na ndugu yangu akapelekwa kushona. Lakini ilikuwa sio kitu anakipenda. Lakini kwa sababu kuna namna ambavyo hutaki kumdisappoint mtu unafanya. Akaenda. Lakini alikuwa ni mtu anapenda kanisani, anapenda kuomba, anaenda kuomba, anaenda kushona, anaenda hivyo hivyo. Lakini mwisho akaolewa na mtumishi. Sasa hivi anasimama anafundisha. Haleluya. Maana yake katikati yetu kunako kuna watumishi. Sasa achana na vitu vya kuangalia hapa, mazingira. Na kuna wengine wanavyoongea hapa, tayari kuna vishawishi vimeshaanza kujitokeza. Kuna yule bodaboda wa dada anaokujaga ameshaanza kukuletea vichocolate. Ameshaanza kukupa ahadi ahadi kwamba mimi nitakuoa. Kuna yule muuza duka tayari anakuambia kwamba mimi nakupenda nitakuoa. Hata hivyo vishawishi sisi tulipitia. Mimi nakumbuka pale ambapo tunakaa anti yangu, kuna fundi mmoja alikuwa fundi viatu. Wakati nakuwa pale napita namsalimia shikamoo marhaba. Sasa nilivyoanza kukaa pale nikaanza kuwa msichana, anaanza kunisalimia mambo. Nikasema sasa hivi tena sio shikamoo, sasa hivi ni mambo. Nikambonyeza anti yangu, nikamwambia huyu kaka siku hizi ananiambia mambo, akaenda akamweka sawa. Lakini baada ya miaka karibia 15 nimerudi, mind you, Mungu akaniwezesha maombi na tumaini, akaniwezesha mlango ukafunguka, nikaenda kusoma. Baada ya miaka 15 tukasema hebu tuende kule tulipokuwa tumekaa. Yule fundi viatu yuko pale pale. Sasa najiuliza hapo kwa ananiambia mambo mambo kwamba alikuwa ananiona mimi ni msaidizi wako wa kupolish viatu au nazungumza na nyinyi kwa sababu nyinyi mnaelewa mazingira mliopo. Lakini ifike sehemu mfahamu kwamba kusudi ambalo Mungu ameweka ndani yako. Mimi leo naenda namlipa yule anayetengeneza viatu hela, nitengeneze viatu vyangu. Sasa hao mabodaboda ambao wanawadanganya danganya, nyie muende mkae vizuri na hao mnaokaa nao, awasaidie Mungu atumie hiyo hiyo njia awasaidie ili muende mkafanikiwe. Hao mabodaboda wanatakiwa wapeleke nyie kazini. Tunaelewana? Yaani hao mabodaboda wawapeleke nyie, mseme jamani, hii hela hapa 1000 nipeleke kazini. Yule Mpemba anakudanganya danganya, yule Masawe anakudanganya danganya pale dukani kwake, wewe nenda kafanikiwe. Urudi ategemee hela yako. Kwamba ili vitu viishe dukani kwako wewe inabidi umpe hela. Umpe hela mchele, umpe hela sukari, si ndio? Hilo ndio tumaini ambalo Mungu anataka uwe nalo. Anataka utoke hapa tofauti. Sasa mimi nielewe, mimi nimekaa, Mungu ametupa neema tukaenda kusoma. Tumeenda kusoma, dadangu naye tumefanikiwa wote tukaenda kusoma na yeye, kumbe kuna Mpemba alikuwa anamshawishi. Lakini dadangu leo yuko South Africa. Mpemba alikuwa anataka kumuoa. Hivi imagine kwamba aolewe na Mpemba, ile nafasi ya South Africa ingemwachia nani? Sasa nataka usikubali vishawishi ambavyo unaviona leo katika mazingira yako. Amen. Hivyo Vishawishi vidogo vidogo vya 1000 1000, 500 500, chokoleti, sijui biskuti, achana navyo. Kuna kusudi kubwa. Kwa nini uwaze 1000 wakati Mungu anataka kukupa milioni 1? Kwa sababu ndani ya kusudi kuna mafanikio yako. Amen. Lakini tu usiwaze kwamba mimi ukitoka wewe ukifanikiwa, maana hata mdogo wako anaweza kufanikiwa. Si ndio? Ndio hicho kitu ambacho Mungu anataka kwa ajili yako. Ndio maana leo ametuita. Ameona namna gani ambazo madhabahu zimepambana na nyie kutofika kwenye ile hatima ambayo ameweka mbele yenu. Vizuizi ambavyo vimenyanyuka kwa kipindi cha masomo yenu. Mipaka ambayo mmewekewa wanawake kutosoma. Lakini leo amesema waite, waite. Kwa sababu leo anataka kuwavusha. Amen. Yaani leo Mungu anataka kukuvusha. Hiyo mipaka ya kutokuwa na elimu mvuke. Haleluya. Mvuke mkawe watu ambao mnaweza kukaa ofisini mkaandika cheki. Hilo ni kusudi la Mungu juu ya maisha ya kila mwanadamu. Hatujaumbwa kuwa watu wadogo. Hakuna mtu yeyote aliyeumbwa na Mungu ni mtu mdogo. Hakuna. Sasa sitaki uwaze mambo madogo madogo kwa sababu sio hayo Mungu anayokuwazia. Sitaki uwaze kwamba huo ni mwisho wako. Mtumainie Mungu kwamba hapo ulipo nitafanya vizuri, nitakuwa mwaminifu na kuaminia Mungu kwamba katika huu mlango ulionifungulia utaendelea kunifungulia milango mingine, nitafika kwenye ile hatma. Haleluya. Haleluya. Usiwe muoga. Sisi tumekaa miaka karibia 3 hatujaenda shule, lakini tulivyorudi shule tulipambana. Kwa Mungu akikupa nafasi ya kwenda shule, nenda shule kapambane. Usiwaze wenzangu wamefika mbali, usiwaze wewe, nenda kae kivyako, safari yako ni yako mwenyewe. Haleluya. Haleluya. Usimwaze jirani yako, usimwaze rafiki. Mungu ni Mungu mwema. Anatupa nafasi kila wakati. Anasema tusiache kumtumainia, tusiache kumwamini kwamba anatuwazia mema, na kwamba mwisho wetu sio hapo tulipopaona sasa hivi, sio hapo ulipo sasa hivi. Sasa tunafikaje huko? Kwa sababu madhabahu za kwetu ambazo wamechinja ng'ombe wakatutamkia kwamba sisi ni wakwao, wakatukabidhi kwenye mababu na mabibi huko, wakasema kwamba hawa tutafanya yale makusudi ya kina bibi. Tayari mmeshaelewa kwamba kila mtu ameumbwa na kusudi lake. Bibi kusudi lake alipofariki alikuwa anatakiwa alale apumzike. Ndio na Mungu anasema Daudi alipomaliza kusudi la Bwana alilala. Kwa nini sisi tuendelee kufanya makusudi ya bibi yetu? Wapi imeandikwa? Kwa nini sisi tuendelee kubeba mizigo ya mabibi zetu na mababu zetu? Kwa nini? Kusudi la Mungu ni kila mtu anayeishi hapa duniani aishi afanye ile kusudi ambalo ameweka ndani yake. Sasa leo tunaenda kumsihi Mungu kwamba Mungu atusaidie ile mipaka ambayo tumewekewa kwenye ufahamu, kwa sababu wengi wetu hapa hata fahamu zetu zimeshikiliwa na madhabahu za kwetu tulipotoka. Ile miungu ya kwetu imeshikilia ufahamu zetu, maana mnaambiwa kitu hamuelewi. Mnaambiwa kitu sasa hivi, baadaye kidogo mmesahau. Misingi imeshikilia ufahamu zetu. Hawataki tupate ufahamu, tupate uelewa, kwa sababu tukipata uelewa, tukipata ufahamu, tutakuwa watu, tutafanya vitu vikubwa. Sasa tukakae. Haleluya. Tuwe na mtazamo tofauti kwa haya maarifa ambayo tumepewa. Lakini vile vile leo Mungu hataki uondoke kama ulivyokuja. Haleluya. Hii mipaka mliowekewa kwenye elimu hii, hii mipaka mliowekewa kwenye ufahamu, lakini mizigo ambayo tumebebeshwa lazima tuvuke, tuyaache nyuma tuvuke. Amen. Lakini kuna madhabahu nyingine zinasema watatoka, lakini hawatakaa kwenye ile kusudi. Kwamba ya nitamwachia atapata elimu, lakini hata kuwa ule mfanyabiashara ambao anatakiwa awe. Leo Mungu anaenda kutusaidia. Amen. Tutatoka, tutapata elimu, tutatoka, tutaenda kukaa kwenye zile nafasi zetu. Amen. Kwa sababu kiti chako kama una uhai, maana yake kiti chako kiko pale pale. Kwamba Mungu bado anakutegemea ukakae katika ile nafasi aliyokuumbia ukae. Anategemea. Hayo ndo mategemeo yake kwako, kwamba mwanangu akakae, nimsaidie, nimfanikishe.
Atoke kwenye hizo mila, apate ufahamu unaopata sasa hivi kwamba tokeni kwenye hizo mila hazina msaada kwa sababu mpaka leo bado kuna umaskini. Mtoke mje upande wa pili kwa huyu Mungu aliye hai, ambao utajiri ni wake, ambao afya njema ni wezake, ambao uhai na afya njema na mafanikio yanatoka kwake. Tukae naye, mkae naye vizuri, afanikishe kama alivyonifanikisha mimi. Leo kuna mtu anajua nilikuwa naosha sufuria ninavyoonekana. Kuna mtu anafahamu kwamba miaka karibia mitatu nilikuwa na nyumbani nafanya kazi. Kuna mtu anafahamu. Lakini kwa nini nilimtumainia Mungu? Nilikuwa na matumaini lakini niliendelea kumwamini Mungu. Mungu alivyonifungulia milango nilipambana katika hiyo milango mema aliyonifungulia. Alivyonifungulia milango ya elimu nikakaa katika elimu nikapambana. Akaniwezesha. Na Mungu alivyomwema nikakutana na marafiki ambao nao wanamjua Mungu. Wakaniambia katika kipindi cha mitihani njoo tuombe, tufunge. Kwa sijui kufunga. Lakini nikasema okay, wewe naelewa, nikafunga. Lakini nilijua katika yale mazingira Mungu aliendelea kunyanyua watu, kuendelea kuniweka karibu na yeye. Lakini katika zile vita ambazo nilikuwa nakutana nazo kutunisogeza, wale marafiki walivyokuwa wananiambia kwamba tufunge, walikuwa wanapambana na kila nguvu ambazo kwenye ulimwengu roho za kunizuia mimi kufanikiwa katika elimu yangu. Sasa mimi naamini kwamba mtakavyotoka hapa na Mungu atakavyowatoa katika mipaka ya madhabahu mlizotoka, mipaka ya elimu, mipaka ya kukaa katika zile nafasi zenu, ninaamini mwisho wenu ni mwema. Mnanielewa? Ninaamini mwisho wenu ni mwema. Kwa sababu Mungu leo amenisimamisha hapa. Mfahamu kwamba mnavyoniona mimi kuna sehemu nilitoka. Mimi sijatoka kwenye familia ya utajiri. Kijijini kwetu kuna machangamoto. Yaani sisi katika kijiji kwetu hakuna namna ambavyo wakasema katika matajiri sisi ni mmoja wapo. Hakuna. Lakini kama ninavyosema, Mungu anavyokupa nafasi kupitia dada mnaokaa nao, mkakaa vema nao, atatumia mikono hiyo hiyo kuwasogeza, kwa sababu hakuna namna mnatoa sadaka kuwasaidia watoto wao wakaacha kuwakumbuka. Kama amewaleta hapa leo, manake huyo Mungu aliyozungumza nao kuwaleta kuwafanya mje hapa, mkikaa nao vizuri, mkawa waaminifu, hao hao Mungu atawatumia kuwasogeza zaidi. Mnanielewa? Mnanielewa? Ndio. Sisi tulikaa na ndugu zetu vizuri, hao hao Mungu akawatumia akasema okay, nao wasaidieni waende shule. Kwa msaada wenu hauko mbali na nyie, lakini kaeni vizuri. Mwe na matumaini kwamba mimi ni mtu, mimi ni mwalimu. Ukiwa na ile kwamba unapenda kufundisha, unaona wadogo zako wanatoka shule unapenda kuwafundisha, huwezi kuanza lakini mimi ni mwalimu. Haleluya. Haleluya. Wangapi mmenielewa? Ifike sehemu tuache kukimbizwa na masimba kwenye ndoto. Ifike sehemu tuache kupambana na manyoka kwenye ndoto. Ifike sehemu tuache kupigwa na mabibi zetu kwa sababu hatutaki tufanye wanachotaka tufanye. Kila mtu ameumbwa na kusudi lako, asimame katika kusudi lake. Mabibi zetu wamesimama ya kwao yameisha, na sisi basi tukasimame kwa ya kwetu. Amen. Na tukaeke utofauti kwenye familia zetu kutokana na ile kusudi ambalo Mungu ameweka ndani yetu. Kwa sababu nimesema kusudi lako ndio la mshahara wako. Haleluya. Haleluya. Sasa tunafikaje huko? Tunavukaje? Tunafahamu kwamba Mungu ana upendo, si ndio? Lakini kwa Mungu kukusaidia anahitaji wewe ukubali msaada wake. Anahitaji wewe kusema kwamba nataka Mungu nisaidie. Nataka Mungu nivushe. Nimechoka na haya mateso ya kuonekana sisi ni maskini kwenye familia, tumedharaulika vya kutosha. Nimechoka kuona dogo zangu bado na wao, mimi sijaenda shule na wao wanapata changamoto ambayo mimi nimepitia. Itoshe kwamba usiku hatulali. Neno la Mungu linasema tunatakiwa tulale katika amani. Kwa nini hatulali? Nini vinatusumbua usiku? Basi siku ya leo Mungu akapambana na vile vinavyotusumbua. Lakini anahitaji moyo wako kukubali. Amen. Anahitaji useme Mungu, mimi nataka kutoka. Nataka nitoke nikawe yule ambao umeniumba niwe. Amen. Nitoke nikapate mafanikio na mimi. Na kufika huko kuna hatua ya kwanza ambayo Mungu anahitaji kwako. Waimbaji naomba mbele. Hatua ya kwanza Lazima umkubali Mungu Yesu awe mwokozi wako. Yesu ana nafasi ya kutukomboa. Yesu ndo amejitoa kwa ajili ya ukombozi wetu. Yesu ndo amenikomboa mimi kutoka katika misingi ya kwetu. Yesu ndo ametukomboa. Kanikomboa mimi, kanikomboa dada yangu. Sisi tumemtegemea yeye kutusaidia. Na ndo huyo Mungu ambaye leo amekuita, anataka kukusaidia. Anataka kukusaidia wewe, anataka kukusaidia ukafike, ukakae katika ile nafasi ambayo ameweka mbele yako. Anakuambia uko tayari kwa msaada wake. Wangapi leo hii wanatamani Yesu awakomboe katika mipaka ambayo mmewekewa? Wangapi? Wangapi leo wanataka kukombozi wakakae katika zile nafasi? Sikilizeni. Achana na huyo dada, sikiliza. Leo Mungu anataka kukusogeza hatua zaidi. Lakini anatamani kwanza umkubali katika moyo wako. Sio tu isiishie hapa. Mimi naondoka nitaenda nyumbani, lakini ukimkubali Yesu katika maisha yako, yeye ataenda na wewe nyumbani kwako. Atakuwa na wewe maisha yako yote. Katika kila hatua maisha yako atakunyanyulia, atakusaidia. Haleluya. Lakini anahitaji umkubali kuwa mwokozi wako. Mkubali kuwa Bwana wako, akuongoze, akusaidie. Na kama ni kitu ambacho unatamani kutoka kwake, unatamani akusaidie, akuvushe. Wangapi kwa moyo wa ujasiri msimame mje hapa mbele. Unataka Mungu akukomboe, unataka huyu Yesu akukomboe, akuvushe kutoka hatua moja kwenda nyingine. Njoo hapa mbele. Mwambie Yesu, mimi nataka unisaidie, nataka unikomboe, nataka unisaidie. Haleluya, wapigeni makofi. Mwambie mimi Yesu nataka uwe mwokozi wangu. Nataka nitembee na wewe kama ulivyotembea na huyu dada. Haleluya. Ni huyu Mungu ana haja na wewe. Amekuumba na kusudi lake, anakuambia njoo. Ni yeye anayetukomboa. Ni yeye peke yake ambaye ana kibali, amepewa kibali kwa ajili ya wokovu wetu. Ni yeye mwenye uwezo wa kututoa katika misingi ya familia zetu. Ni yeye ana uwezo wa kutuvusha. Hakuna mwingine. Kama umebaki umekaa na unajua kuna mhitaji huyu Mungu wa kukusaidia, usipambane na hiyo hali, usipambane na kukataa. Kubali. Hahitaji damu yoyote, hahitaji ng'ombe, hahitaji kuku, hahitaji chochote. Anakuambia mimi ni Mungu, mimi ni Bwana. Mimi ni muumba wako, nataka kukusaidia.
Kumfuata Yesu,
Nakupa dakika moja kama bado umekaa na unatamani huyu Mungu leo unampa maisha yake, unatamani, unataka akuvushe awe mwokozi wako kwanza, akukomboe au mwokozi wako sio tu leo, lakini katika safari yako yote maisha endelee kutembea na wewe. Nakupa dakika moja kama bado umekaa na unatamani, Yesu anakuambia njoo, njoo. Gharama yako yote nimelipia pale msalabani.
Kumfuata Yesu, nimeamua
Nakupa dakika moja.
kumfuata Yesu, sita.
Haleluya. Haleluya. Mungu wetu ni mwema. Amen. Amen. Nyosha mkono wako juu, yote miwili, kama ishara ya kupokea. Nafuatiza hii sala. Haleluya. Sema kutoka moyoni mwako. Neno la Mungu linasema kwamba yeyote atakayemkubali kuwa Bwana na Mwokozi wake atamkomboa. Amen. Sema, E Bwana Yesu, E Bwana Yesu, asante kwa wema wako. Asante kwa wema wako. Asante kwa damu yako ya thamani ambayo ulimwaga pale msalabani Kwa ajili yangu mimi, kwa ajili yangu mimi, kwa ajili ya lile kusudi ambalo umeweka ndani yangu, kwa ajili ya maisha ambayo unataka niishi hapa duniani. E Bwana, nakuomba siku ya leo unisamehe dhambi zangu zote nilizozifanya kwa kuwaza, kwa kutenda, kwa kujua au kutokujua. Ninaomba unisamehe. Naomba ufute dhambi zangu na jina langu kwenye kitabu cha hukumu, na uandike jina langu kwenye kitabu cha uzima. Leo hii niwe wako na wako pekee, na kukaribisha katika moyo wangu, uwe Bwana na Mwokozi wa maisha yangu kuanzia leo na siku zote za maisha yangu. Amen. Funga macho nikuombee. Baba, ninasema asante kwa ajili ya watoto wako. Asante kwa wema wako juu ya maisha yao. Asante Bwana, tazama hawa ni mabinti zako ambao Mungu amekuja mbele zako akisema, Mungu tunakubali kuja kwako tukomboe na utusaidie. Baba, ninafunika wote kwa damu yako ya thamani nikisema asante kwa ajili yao. Lakini Mungu ninasema asante kwa kuwa ninajua huu ni mwanzo wao mpya. Asante Baba kwa kuwa ninafahamu kwamba kuna milango tayari umeshaandaa kwa ajili yao. Mungu asante kwa kila mtu ambao Mungu utamnyanyua kwa ajili ya kuwafikisha kwenye ile kusudi kubwa ambalo Mungu umeweka mbele yao. Na mimi Mungu nasema asante kwa ajili ya kila binti hii. Asante Bwana kwa maisha mapya ambayo Mungu umewapa. Asante Bwana kwa kila helper, kila msaidizi ambao Mungu umemnyanyua na utamnyanyua kwa ajili yao. Mungu ninajua kama umeweza kunisaidia mimi e Bwana, hata hawa Mungu utawasaidia. Ni katika jina la Yesu ninaomba na kushukuru. Amen. Naweza kwenda kuketi. Aha, kabla mjaketi, samahani, naomba muende mkaandike majina haraka haraka afu tuje kukaa, sawa? Au majina mtaandikwa ili tuendelee kuwaombea. Umenielewa eh? Sawa. Haya jamani, muende kaandike majina haraka haraka.
Damu ya Yesu, damu ya Yesu, damu ya Yesu husafisha kabisa. Damu ya Yesu, damu ya Yesu, damu ya Yesu husafisha kabisa. Damu ya Yesu, ya Yesu,
Mkimaliza mnaweza kurudi kukaa tuendelee na ibada.
damu ya Yesu,
Tubakiza muda mchache tumalize ibada. Tuenda kwenye maombezi sasa.
damu ya Yesu, damu ya Yesu husafisha kabisa. Damu ya Yesu, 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 ya Yesu husafisha kabisa. Na nguvu za shetani zimeshindwa, na nguvu za shetani zimeshindwa, Usifiwe Mwokozi.
Haleluya. Pigie Bwana Yesu makofi. Amen. Mungu ni mwema. Namshukuru Mungu sana kwa hatua leo mmepiga wote. Mimi mwenyewe nilianzia huko huko. Vita tulipambana nao, lakini Mungu alisimama, Yesu alisimama kunisaidia. Amen. Amen. Leo niko hapa ni ushuhuda namna gani ambavyo Mungu na Yesu amenipigania. Amen. Sasa basi, tumejifunza tuna kusudi. Tuko pamoja? Tuko pamoja. Tunataka tufike kwenye ile hatma. Sawa eh? Tunafahamu kwamba kuna vizuizi vimefanya nini? Vimetuzuia. Haleluya. Tunataka tuvuke. Kama unavyo mstari eh? Tunataka tufanyaje? Tuvuke. Sasa hii hatua ambayo tupo sasa hivi ni hatua ya maombezi. Amen. Tunaenda kuomba. Sasa Mungu umeshamkubali katika maisha yako kuwa mwokozi wako. Sasa anataka kwenda kukukomboa. Sawa? Hatua ya kwanza anataka kwenda kukutoa katika ile misingi. Sawa eh? Fahamu zenu zitoke, sawa? Ile position, ile nafasi ambayo amekupa katika hii dunia ukatoke, sawa? Ukitoka utaenda kuwa. Amen. Hawezi kukufanikisha kama umewekewa mipaka. Umeelewa eh? Kwa sababu familia zetu, madhabahu tulizotoka, hizo mila zimetuwekea mipaka tusiwe. Kwa lazima tutoe, tukitoka tutatembea kwenye nuru yake tukafanye. Amen. Huku ambapo tutoa ndio milango ambapo iko wazi kutusaidia. Amen. Hallelujah. Kwa sasa natamani muwe sasa a bit serious. Amen. Yaani sasa muwe na mahasira. Kumbuka amekuchelewesha, kumbuka amekufelisha, kumbuka ameshika ufahamu wako. Mnanielewa? Sasa tunaenda kwenye mapambano. Na naamini katikati yetu mnajua namna ya kupambana. Yaani maana kuwa na hasira ndani yako kwamba unajua nimechoka. Nimechoka kudharaulika, nimechoka kukaa katika hii hali. Mungu leo nataka kushirikiana na wewe nitoke. Amen. Kwa kuwa Roho Mtakatifu yuko hapa, malaika zake wako hapa kwa ajili ya kukufungua. Hataki uondoke bado ukiwa kwenye ndani ya hiyo mipaka. Tunaelewana? Tunaelewana? Wangapi mko tayari? Wangapi mnasema leo mimi lazima nitoke? Leo lazima nitoke. Haleluya. Sasa katika haya maombi naomba uwe unanisikiliza vizuri. Amen. Katika haya maombi, chochote ambacho utajisikia katika maombi, sio unasikia miguu inawaka moto, sio unasikia kichwa kinawaka moto, sio unasikia kitu kinapita kwenye tumbo, hiyo ni ishara kwamba Mungu yuko kazini kukufungua. Unanisikia? Kwa hiyo usiwaze kwamba mbona najisikia hivi, mbona nimekuja nilikuwa sijisikii hivi, mbona najisikia hivyo. Yaani hapa tuko kwenye operation, Mungu anataka kukusafisha. Umeelewa? Kukutoa. Kwa hivyo vyote ambavyo kama umelishwa vikuwekee mitego ukae kwenye hizo familia, Mungu anaenda kuhakikisha kwamba vinatoka tumboni kwako. Haleluya. Kila mipaka ambayo umewekewa ya wewe kufika kwenye ile hatima ya kuwa kile kitu ambacho Mungu amekuumbia uwe, leo Mungu anaenda kudili nacho. Amen. Haleluya. Kwa hiyo uonyeshe ushirikiano. Wewe nafsini mwako mwambie Bwana Yesu nisaidie. Yaani ukisikia hali yoyote unajisikia ndani yake moyo kimoyo moyo, unafahamu kimoyo maana yake nini? Zungumza kimoyo, Bwana Yesu nisaidie. Bwana Yesu nisaidie. Umeelewa? Ukisikia kichwa kinauma, Bwana Yesu nisaidie. Moyoni moyoni ujue Mungu anaona kwamba unashirikiana naye kutoka. Haleluya. Haleluya. Kwa naomba usimame hapo ulipo. Mungu ni mwaminifu. Leo anaenda kukuvusha. Amen. Mlivyoingia hamtatoka. Na nakwambia baada ya miaka michache ijayo mtakuja hapa mtasema, dada, nilikuelewa. Unanielewa? Unanielewa? Mimi nakuelezea kwa sababu mimi naishi, nilipita katika mazingira yote ambayo nyie mmepitia. Haleluya. Haleluya. Kwa nataka muonyeshe ushirikiano na Mungu. Ukijisikia sio unataka kwenda chooni, achana na hivyo vitu. Shetani asipate nafasi yoyote ya kukupa distraction, usikae katika utulivu ile ukombolewe. Unaelewa eh? Usiwaze sijui sijapika, usiwaze sijui nachelewa. Mungu amekupa kibali cha kuwa hapa, uwe na utulivu. Haleluya. Usiwaze sijui mtoto, kama Mungu amekupa kibali kuwa hapa, manake leo vitu vyote vya huko he's taking, yani anavishughulikia. Wewe kaa katika utulivu. Mmenielewa ndugu zangu? Tunataka tuvuke, si ndio eh? Sawa eh? Haya.
Unaweza ukainua mikono yako, hebu mwambie Yesu usinikatalie.
Fanya jambo jipya
Funga macho yako. Fanya hii kama iwe sala kwako. Mwambie Mungu afanye jambo jipya siku ya leo.
moyoni mwangu,
Afanye jambo jipya.
umba jambo jipya moyoni mwangu, fanya jambo jipya,
Fanya jambo jipya
jambo jipya moyoni mwangu.
moyoni mwangu,
Bwana umba
umba jambo jipya moyoni
jambo jipya moyoni mwangu.
mwangu,
Bwana fanya jambo jipya,
fanya jambo jipya
jambo jipya moyoni mwangu Bwana, nisirudi kama nilivyokuja.
moyoni mwangu,
Bwana umba jambo jipya, jambo jipya
umba jambo jipya
Imba kwa kumaanisha. Imba kutoka moyoni mwako.
moyoni
Mwambie Bwana afanye jambo jipya. Afanye jambo jipya katika maisha yako.
mwangu. Fanya jambo jipya, fanya jambo jipya,
Afanye jambo jipya, jambo jipya. Hutaki uondoke kama ulivyokuja.
jambo jipya
jambo jipya
moyoni mwangu, moyoni mwangu.
moyoni mwangu,
Bwana umba jambo jipya.
umba jipya moyoni mwangu,
Oh, damu ya Yesu inanena mema, damu ya Yesu inanena mema, damu ya Yesu inanena mema.
inanena mema,
Hey. Damu ya Yesu inanena mema, damu ya Yesu inanikomboa, damu ya Yesu inanikomboa, damu ya Yesu inanena mema. Shata. Damu ya Yesu inanena mema, damu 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 inanifungua, damu inanifungua, damu ya Yesu, damu ya Yesu, damu ya Yesu, damu ya Yesu.
Na sikiliza haya maombi, natamani ufatize kwa moyo wako wote. Amen. Amen. Sema, "E Bwana Yesu." Sijakusikia vizuri. Hii sio sauti ambao waliochoka kunyanyaswa na shetani. Sema, "E Bwana Yesu. E Bwana Yesu, asante kwa maana siku ya leo nimesikia neno lako. Nimesikia neno lako. Nimefahamu umeniumba na kusudi na unataka niishi nikalifanye lile kusudi ulioniumbia kulifanya, ulioniumbia kunifanya. Ninafahamu madhabahu za kwetu zimeniwekea mipaka, Zimewekea mipaka nisivuke, nikakae katika ile hatma ulioniumbia kukaa. E Bwana Yesu, e Bwana Yesu, ninakuomba siku ya leo unikomboe, univushe kwenye hii mipaka niliyowekewa na madhabahu za kwetu, na madhabahu za kwetu. Asante Roho Mtakatifu, asante Roho Mtakatifu kwa kuwa mahali hapa. Asante Bwana kwa kuwa siku ya leo utaenda kunisaidia, utaenda kunisaidia, utaenda kunisaidia. Asante kwa moto wako ulao ambao una nguvu, una uweza wa kwenda mpaka kijijini kwetu kunitoa na kunisaidia. E Bwana, e Bwana, katika kila madai juu ya maisha yangu, juu ya kusudi ulioniumbia, juu ya ufahamu wangu, juu ya ufahamu wangu, juu ya elimu yangu, kuanzia sasa ninalipa yote kwa damu yako ya thamani. Ninalipa kwa damu ya Yesu, ninalipa kwa damu ya Yesu. Lipa, lipa, lipa. Mwambie Bwana nalipa, nalipa, nalipa. Katika madai yote ya madhabahu za kwetu ninalipa, nalipa, nalipa. Wewe peleka moto, peleka, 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 peleka damu. Mwambie Mungu katika madhabahu zetu nalipa kwa damu yako, nalipa, nalipa, nalipa. Madai yote nalipa kwa damu yako ya thamani. Peleka, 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 peleka. Wewe peleka, peleka, lipa, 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 lipa. Wamechinja ng'ombe nyingi, wamechinja nyongo nyingi, wamechinja kuku, wamechinja mengi, wamechinja damu nyingi zimemwagika. Wanasema wana madai, wanasema wana madai, lakini kuanzia sasa tunalipa, tunalipa, tunalipa. Tunapeleka damu ya Yesu mpaka vijijini kwetu. Damu ya Yesu iende mpaka vijijini kwetu, iende, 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 iende katika kila madai. Wanasema wamechinja ng'ombe nyingi, lakini sisi tunajua kuna damu moja ya thamani, kuna damu moja inaweza kulipa, inalipa, inalipa. Na sisi leo tunapeleka, sasa hivi tunapeleka hiyo damu, tunapeleka, tunapeleka, tunapeleka hiyo damu mpaka kijijini kwetu. Kwa hiyo makaburi tunapeleka damu ya Yesu. Kwa hiyo makaburi tunapeleka damu ya Yesu. Kwa hiyo misingi ya familia tunapeleka damu, tunapeleka damu, tunapeleka damu katika madai yao tunalipa, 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 tunalipa kwa damu ya Yesu. Tunalipa, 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 tunalipa yote, tunalipa. Hamna haki na sisi katika madai yenu, tunalipa, tunalipa kwa damu ya thamani. Damu ya Yesu inalipa, inalipa, inalipa. Tunatuma damu ya Yesu kwenye makaburi, tunatuma damu ya Yesu kwenye makaburi ya familia. Tunalipa, tunalipa, tunalipa. Inalipa madamu yetu. Inalipa, inalipa madai yetu, inalipa hiyo damu, inalipa, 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 inalipa. Wewe peleka damu, peleka damu, peleka damu. Mwambie Bwana napeleka damu yako, napeleka, napeleka mpaka kwenye misingi, kwenye hiyo minazi napeleka, kwenye ile miti ya ukoo napeleka, napeleka. Wewe peleka hiyo damu, peleka. Wanasema na madai, wanasema na madai, wanasema na madai yako, wanasema wamekabidhiwa, lakini wewe ni wa Bwana, wewe ni wa Bwana. Umeumbwa kwa ajili yake, umeumbwa kwa ajili ya kusudi yake. Nakwambia peleka damu, peleka damu, peleka damu. Wewe peleka hiyo damu ya thamani, wewe peleka, peleka hiyo damu, inaweza kulipa. Yaani inamaanishi ng'ombe wangapi wamechinja. Hiyo damu ina uwezo wa kulipa, inalipa, inalipa. Wewe peleka, peleka, peleka. Bwana tunapeleka damu yako kwenye misingi, misingi ya familia tunapeleka damu, tunapeleka damu, tunapeleka damu. Katika kila madai yao tunapeleka damu, tunapeleka, tunalipa, tunalipa, tunalipa. Kila madai yao tunalipa, tunalipa, tunalipa. Tunalipa madai yao yote, tunalipa. Juu ya fahamu zetu tunalipa, juu ya fahamu zetu tunalipa, juu ya elimu zetu tunalipa, juu ya mafanikio yetu tunalipa, juu ya ile kusudi ambalo Mungu ametuambia ufanye tunalipa, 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 tunalipa yote kwa damu yako, tunalipa Bwana, tunalipa. Yes, tunalipa yote. Madai yote yanalipwa sasa. Yanalipwa kwa damu ya thamani, yanalipwa, yanalipwa, yanalipwa. Yanalipwa kuanzia sasa. Yanalipwa kuanzia sasa. Yanalipwa kuanzia sasa. Yanalipwa kuanzia sasa. Kwa jina la Yesu. Natamani utulie hapo ulipo sasa. Mungu yuko sasa kwa ajili ya kukufungua. Nyosha mikono yako juu. Nataka ukae kimya. Mungu anataka kwanza kuwavusha wale waliowekwa mipaka kwenye elimu zao. Wamewekea mipaka wasipate ufahamu. Wako wapi Roho Mtakatifu? Wako wapi wale ambao wanatakiwa wa kwanza kusoma kwenye familia zao? Wako wapi?
Wako wapi Roho Mtakatifu wale wanatakiwa kwanza kusoma kwenye familia? Wako wapi? Wako wapi? Wako wapi Bwana? Wako wapi? Wafuate hapo walipo sasa. Wafuate, wafuate, wafuate. Wafuate hapo walipo. Wanatakiwa wa kwanza kusoma kwenye familia zao. Wanatakiwa wa kwanza kufanya kwenye familia zao. Wako wapi? Wako wapi? Wako wapi? Wako wapi Roho Mtakatifu? Wako wapi? Wafunga macho yako, funga macho yako, unyanyue mikono yako juu. Usiangalie pembeni yako. Roho Mtakatifu wako wapi? Wako wapi? Wako wapi? Wako wapi wanatakiwa wa kwanza kusoma kwenye familia zao? Wako wapi Bwana? Wako wapi? Wako wapi Bwana? Wako wapi? Watoke sasa, watoke sasa, watoke kwenye mipaka sasa, watoke, watoke, watoke. Wavuke sasa kwenye mipaka. Wavuke, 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 wavuke. Wote walioweka mipaka, wavuke, wavuke, wavuke. Wavuke kwenye mipaka sasa. Wote wanatakiwa wa kwanza kusoma kwenye familia zao. Wanawake wa kwanza kusoma, wanawake wa kwanza kusoma, wanawake wa kwanza kusoma. Wako wapi Roho Mtakatifu? Wako wapi? Wako wapi wale wa kwanza? Wa kwanza, wanawake wa kwanza kusoma kwenye familia zao. Wako wapi wana? Wako wapi? Wako wapi? Wako wapi? Wanawake wa kwanza ambao wanataka wavunje laana kwenye familia zao. Wako wapi Roho Mtakatifu? Wako wapi? Wako wapi? Wako wapi? Yesu ndio. Watoke sasa, watoke. Watoke kwenye mipaka, watoke, watoke, watoke. Yesu watoke sasa. Watoke sasa, watoke sasa, watoke sasa. Watoke. Wale wanawake wa kwanza wanatakiwa kusoma. Wanawake wa kwanza wanatakiwa kusoma, lakini fahamu zao zimeshikwa kwenye madhabahu. Fahamu zao zimeshikwa. Wako wapi Bwana? Wako wapi? Wako wapi? Wale fahamu zao zimeshikwa na madhabahu. Mafahamu zao zimeshikwa na madhabahu. Wako wapi Roho Mtakatifu? Wako wapi? Wako wapi? Ndio wanatakiwa watoke sasa. Ndio wanatakiwa watoke sasa. Watoke sasa, watoke sasa, watoke sasa. Fahamu zao zimeshikwa na madhabahu. Fahamu zao zimeshikwa na madhabahu za kwao. Fahamu zao zimeshikwa na madhabahu za kwao. Yesu watoke, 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 watoke sasa. Watoke sasa, watoke. Ni wakati wao kutoka. Ni wakati wa fahamu zao kutoka. Yesu watoke, watoke, watoke. Kwa moto wako ulao. Watoke, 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 watoke. Kila fahamu wao shikiliwa. Wao fahamu zao zilizoshikiliwa. Ziachiwe, ziachiwe, ziachiwe sasa. Ziachiwe, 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 ziachiwe. Yes, ziachiwe sasa, ziachiwe sasa. Fahamu zao ziachiwe, fahamu zao ziachiwe, fahamu zao ziachiwe, fahamu zao ziachiwe, ziachiwe sasa. Yes, ziachiwe. Hizo fahamu zao ziachiwe sasa. Zimeshikwa na madhabahu yao, zimeshikwa na madhabahu za kwao. Yesu, watoke kwenye mipaka sasa. Fahamu zao ziachiwe, fahamu zao ziachiwe, fahamu zao ziachiwe sasa. Bado kwenye fahamu, bado wameshika ufahamu wako. Bado, bado, bado wanasema hatuachii. Wanakuachia sasa, wanakuachia sasa. Kila aliyeshika ufahamu wake, kila aliyeshika ufahamu wake, wanasema una akili, lakini madhabahu zimeshika ufahamu wako. Wanasema hauelewi, lakini madhabahu zimeshika fahamu zako. Uachiwe sasa, uachiwe, uachiwe sasa, uachiwe sasa. Roho Mtakatifu, moto wako leo wafate, moto wako leo wafate, wafate kwa ulipo watoe, wafate kwa ulipo watoe, wafate kwa ulipo watoe, watoke, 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 watoke sasa, watoke, watoke sasa, watoke. Fahamu zao ziachiwe, fahamu zao ziachiwe, fahamu zao ziachiwe, fahamu zao ziachiwe. Wanasema wana akili, lakini wana akili. Watoke sasa Bwana, watoke. Hao ni wasomi wa kwanza wa familia. Watoke, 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 watoke sasa, watoke, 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 watoke Bwana, watoke, watoke sasa, watoke. Roho Mtakatifu, toa fahamu zao, toa fahamu zao, fahamu zao ziachiliwe sasa, fahamu zao ziachiliwe sasa, fahamu zao ziachiliwe sasa, fahamu zao ziachiliwe sasa. Watoke, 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 watoke. Yesu, watoke, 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 watoke kwenye madhabahu za kwao, watoke kwenye madhabahu za kwao, watoke wakapata elimu, watoke, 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 watoke Bwana, watoke, watoke, watoke sasa kwa moto lao, watoke kwa moto lao, watoke kwa moto lao, watoke, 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 watoke. Yes, bado kuna watu bado wamezuiliwa, wamezuiliwa wasisome, wamezuiliwa wasisome, lakini Bwana ameapa kuwa wanatakiwa kuwa wasome wa kwanza kwa familia. Wanatakiwa watoke ili ndugu zao watoke, wanatakiwa watoke ili ndugu zao watoke. Yesu, moto lao wafuate hapo ulipo, moto lao wafuate hapo ulipo, watoke kwa hiyo misingi sasa, watoke, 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 watoke sasa, watoke sasa, watoke sasa, watoke, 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 watoke kwa hiyo misingi, watoke. Najua wanatakiwa wa kwanza kupita, wanatakiwa wa kwanza kutoka, watoke, watoke, watoke sasa. Yesu, watoke, watoke sasa, watoke, watoke, watoke. Wamewekewa mipaka wasipate elimu, wamewekewa mipaka wasipate elimu. Wanatakiwa wa kwanza kutoka ili ndugu zao watoke, wanatakiwa wa kwanza kutoka ili ndugu zao watoke. Watoke sasa, watoke, watoke na kwa moto lao, watoke kwa moto lao, watoke, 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 watoke. Moto ufuate, moto ufuate, moto ufuate. Watoke sasa, watoke sasa, watoke sasa, watoke, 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 watoke kwenye misingi. Wamesema mtatoka, mnatoka, mnatoka, mnatoka. Elimu ni yake yenu. Mnatoka, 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 mnatoka kwenye misingi. Fahamu zenu zinatoka, fahamu zenu zinatoka sasa. Zinaachia, wanaachia, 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 wanaachia fahamu zenu. Hao mabibi wanaachia fahamu zenu sasa. Hao mabibi wanaachia fahamu zenu sasa. Mnatoka, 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 mnatoka kwenye makaburi, mnatoka kwenye makaburi, mnatoka kwenye misingi ya familia, mnatoka, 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 mnatoka sasa. Yesu, mnatoka, mnatoka kwenye misingi ya familia, mnatoka kwenye misingi ya familia, mnatoka kwenye makaburi ya familia, mnatoka kwenye makaburi ya familia, mnatoka kwenye makaburi ya familia, mnatoka, mnatoka sasa, mnatoka kwenye makaburi ya bibi, mnatoka kwenye makaburi ya bibi, mnatoka makaburi ya babu, mnatoka kwenye miti, mnatoka kwenye majumba wanafanyia madhabahu, mnatoka, mnatoka, mnatoka sasa, mnatoka, mnatoka mkawe, mnatoka mkawe, mnatoka mkawe sasa, mnatoka, mnatoka. Fahamu zenu zinaachiwa, fahamu zenu zinaachiwa, fahamu zenu zinaachiwa, fahamu zenu zinaachiwa, zinaachiwa sasa, zinaachiwa sasa, zinaachiwa, mnatoka, mnatoka, mnatoka. Nataka unyanyue mikono yako juu. Tulia, tulia, tulia. Bwana yuko kwa ajili ya kukomboa. Kuna watu hapa bado hawataki kuachia fahamu zenu. Hawataki, hawataki mpate ufahamu, hawataki. Tulia hapo ulipo, nyoosha mkono wako juu. Roho Mtakatifu, wako wapi wale wanatakiwa kuvunja laana za watoto wa kike kutosoma? Wako wapi? Wako wapi ambao Baba amewachagua wakavunja laana za watoto wa kike nyumbani kwao kutosoma? Wako wapi hao wako? Wako wapi? Wako wapi? Wako wapi? Wako wapi ambao wamezuiliwa? Watoto wa kike wamezuiliwa wasisome. Wako wapi Bwana? Wako wapi? Wako wapi? Wako wapi? Watoke sasa. Watoke Bwana, watoke. Watoke, watoke, watoke. Watoke kwenye madhabahu. Wamesema watoto wa kike hakuna kusoma. Watoke sasa, watoke, watoke. Watoke, watoke. Kila anayetakiwa kusoma, kila atoke, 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 atoke. Wanatakiwa kuvunja laana za watoto wa kike kutokusoma. Wanatakiwa kuvunja laana za watoto wa kike kutokusoma. Watoke sasa, watoke, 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 watoke. Watoke kwenye misingi za kwao. Watoke kwenye misingi ya kwao sasa. Watoke, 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 watoke sasa. Watoke sasa, watoke, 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 watoke. Anasema mtakuwa, mtatoka lakini hamtakuwa. Roho Mtakatifu, katikati yetu kuna wafanya biashara wakubwa. Umeumba kwa ajili ya kusudi lako. Hawa wafanya biashara wakubwa ambao Baba umewaumba kwa ajili ya kusudi lako. Wafanya biashara ambao Baba ameonyesha mikono yako, lakini wamefungwa na madhabahu za kwao. Wako wapi Bwana? Wako wapi? Wako wapi? Watoke Bwana wakatumikia kusudi lako. Wako wapi? Wako wapi wanafanya biashara? Wako wapi wanafanya biashara? Wako wapi wanafanya biashara? Watoke, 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 watoke sasa. Watoke sasa, watoke sasa. Watoke sasa, watoke sasa. Wafanye biashara watoke, watoke, watoke. Watoke kwenye misingi ya familia. Watoke, watoke, watoke. Watoke, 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 watoke. Na watafanya biashara, na watafanya biashara, na watafanya biashara. Watoke, watoke kwenye misingi ya familia. Watoke, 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 watoke. Kwa moto lao watoke. Kwa moto lao watoke. Kwa moto lao watoke. Wafanye biashara watoke. Wafanye biashara watoke. Wafanye biashara watoke. Watoke, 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 watoke. Wafanye biashara na kuita. Wafanye biashara na kuita. Toka kwenye misingi sasa. Toka kwenye misingi sasa. Toka kwenye misingi sasa. Ikuachie, ikuachie, ikuachie. Toka, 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 toka. Unaachiwa sasa, chomoka. Unaachiwa sasa, chomoka, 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 chomoka. Toka, toka kwenye misingi. Hiyo misingi na kuzuia usifanye biashara. Hiyo misingi na kuzuia Biashara. Toka, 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 toka kwenye misingi ya familia. Wewe ni mfanya biashara, wewe ni mfanya biashara, wewe ni mfanya biashara, lakini madhabahu imesema hautafanya biashara. Chomoka sasa, chomoka sasa, chomoka sasa, chomoka sasa, chomoka sasa, chomoka sasa, chomoka, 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 chomoka. Chomoka sasa, chomoka sasa, chomoka sasa, chomoka sasa, chomoka kwenye misingi, chomoka kwenye misingi. Wewe ni mfanya biashara, wewe ni mfanya biashara. Chomoka, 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 chomoka. Chomoka sasa, toka kwenye madhabahu, toka kwenye misingi, toka, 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 toka. Ni wakati wako sasa, ni wakati wako sasa, ni wakati wako sasa. Nyosha mikono yako juu. Watulia, tulia. Leo lazima tutoke tukatumikia kusudi letu. Katikati yetu kuna wafanyabiashara wakubwa. Madhabahu za kwenu zimekutengenezea nafasi kwamba wewe sio mtu, lakini Bwana anakuona kama mfanyabiashara. Amekuumba tumboni mwa mama yako uwe mfanyabiashara. Hawa wafanyabiashara watoke sasa. Watoke, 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 watoke. Watoke sasa, watoke. Watoke kwenye misingi, watoke, watoke, watoke. Watoke sasa, watoke sasa. Wafanyabiashara kimataifa watoke. Watoke, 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 watoke sasa. Watoke sasa, watoke sasa, watoke sasa, watoke sasa. Wanafanya biashara kimataifa wanatakiwa watoke nje ya mipaka vijiji vyao, nje ya Tanzania, watoke, watoke, watoke. Wameumba kuwa wafanya biashara, watoke, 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 watoke kwenye misingi sasa, watoke, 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 watoke. Kuna wengine hapa wameumba kwa sababu wanatakiwa wakafanye kazi maserikalini, wakafanye kazi kwenye mashirika ya umma, wakafanye kazi kwenye serikali, lakini wamefungwa. Wanatakiwa waajiriwe kwanza kwenye familia. Wako wapi Roho Mtakatifu? Wale waajiriwa kwanza kwenye familia zao, waajiriwa kwanza kwenye familia zao, wanatakiwa wakatumike, wakatumikie taifa. Wako wapi? Wako wapi? Wako wapi? Wako wapi? Wako wapi? Wako wapi wafanyakazi wa serikali? Wako wapi Bwana? Watoke sasa, watoke, watoke sasa, watoke, watoke sasa, watoke, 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 watoke. Na watafanya kazi sasa, na watafanya kazi sasa. Wale wafanya kazi, wafanya kazi, wafanya kazi. Wale wanatakiwa wakakaa wakawa madaktari, wakakaa wakawa manesi, wakakaa wakafundisha watoto. Wako wapi wale walimu? Wako wapi wale madaktari? Wako wapi wale manesi? Wako wapi Bwana? Wako wapi? Watoke sasa, watoke, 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 watoke sasa Bwana, watoke, watoke, watoke. Huo moto leo wafuate hapo ulipo, huo moto leo wafuate hapo ulipo sasa. Huo moto leo watoe, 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 watoke, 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 watoke sasa. Huo moto leo upite, upite sasa mpaka kijijini kwao. Huo moto leo uende mpaka kijijini kwao sasa. Wachomoe, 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 watoke sasa, watoke sasa, watoke sasa, watoke sasa. Wale ambao Baba ameita kwa watumishi wako, lakini wanatumika kwenye madhabahu za kwao, wanatumika kwenye madhabahu za kwao. Wako wapi Bwana? Wako wapi? Wako wapi? Wako wapi? Na watoke Bwana, watoke sasa, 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 watoke Bwana, watoke, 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 watoke. Watumishi wako watoke, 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 watoke. Moto leo fuate, moto leo fuate, moto leo fuate. Wafuate mpaka kijijini kwao, wafuate mpaka kijijini kwao, wafuate mpaka kijijini kwao. Huo moto uende, moto uende, moto uende. Kwenye ile kaburi la bibi uende, kwenye ile makaburi la bibi uende, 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 uende. Wachomoke, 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 watoke, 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 watoke. Yes, watoke, watoke. Katikati yetu kuna watumishi lakini wanatumika kwenye madhabahu za kwao. Wanatumika kwenye madhabahu za kwao. Lakini Mungu ameita kumtumikia yeye, lakini wanatumika kwao. Ni wakati wa kutoka. Mungu anakuita. Mungu anaja na wewe katika madhabahu yake. Utoke, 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 utoke. Utoke, ni mtumishi wa Bwana. Utoke, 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 utoke. Utoke kwenye madhabahu za kwenu, utoke, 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 utoke. Bwana anaja na wewe, utoke, utoke sasa, utoke. Napeleka moto lao, moto lao, moto lao, moto lao. Oh, moto lao ende kwenye misingi za familia. Oh, moto lao ende kwenye misingi za familia. Oh, moto lao ende kwenye misingi za familia. Oh, moto lao uende, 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 uende. Wewe ni mtumishi wa Bwana, utoke sasa, utoke, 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 utoke.
Utoke, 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 chomoka, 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 chomoka. Mungu anataka ukamtumikie. Wote ambao mmekaa naomba msimame. Simama, simama, simama. Hii ni operation na Mungu anataka kukuvusha. Mungu anataka kukuvusha. Muda mrefu umekaa katika mazingira. Ni wakati tunatakiwa tuwe very serious. Haya, fuatilisha sala hii. Sema, e Bwana Yesu. E Bwana Yesu, chochote cha misingi ya familia kinachoshikilia kusudi lako katika maisha yangu, katika maisha yangu, kuanzia sasa moto wako lao ufike mpaka kwenye hiyo chanzo, mpaka kwenye hicho chanzo, mpaka kwenye hicho chanzo. Mwambie Bwana, kuanzia sasa natuma moto wako lao. Haya, moto lao, peleka, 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 peleka. Peleka moto lao, peleka moto lao kwenye kila kitu, kila kitu, kila kitu, kila kitu, kila kinachoshikilia kila kinachoshikilia kusudi la Bwana katika maisha yako. Wewe peleka moto, peleka moto, peleka moto, peleka moto. Kila kitu, kila kitu, kila kitu kishike moto sasa, kishike moto. Ile misingi ya familia inashikilia kusudi la Bwana juu ya maisha yetu, kusudi la Bwana la maisha yetu. Haya, shike moto, shike moto, shike moto. Kila kinachoshikilia kusudi la Bwana, kila kinachoshikilia kusudi la Bwana. Haya, ishike moto sasa, ipate moto, ipate moto, ishike moto lao, moto lao, moto lao, moto lao. Haya, moto lao ende, moto lao, moto lao, moto lao. Kila kinachoshikilia kusudi la Bwana, kila kinachoshikilia kusudi la Bwana. Haya, moto lao shike, moto lao fike, moto lao tafuna, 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 tafuna. Kila kitu, kila kitu, kila kitu, kila kinachoshikilia kusudi la Bwana, kila kinachoshikilia kusudi la Bwana. Haya, moto lao, moto lao, moto lao. Haya, moto lao fike hapo ulipo. Moto lao, moto lao, moto lao. Ule ule, kila kitu, kila kitu, kila kitu. Haya, mwachike sasa, mtoke sasa, mtoke, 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 mtoke sasa. Haya, mtoke sasa, mtoke, mtoke. Ni moto lao unaenda kutoa, ni moto lao unaenda kwenye misingi ya familia sasa, ni moto lao unaenda kwenye misingi ya familia sasa. Haya, mchomoke, mtoke, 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 chomoka, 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 chomoka. Napeleka moto lao, napeleka moto lao, napeleka moto lao sasa, napeleka moto lao, napeleka moto lao, napeleka moto lao, napeleka moto lao kwenye misingi, napeleka moto lao kwenye misingi. Mtoke sasa, mtoke sasa, chomoka, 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 chomoka. Napeleka moto lao, moto lao, moto lao, moto lao, moto lao, moto lao kwa mababu wanaokushikilia, kwa mabibi wanaokushikilia, hao mabibi wakuachie sasa, hao mizimu ya mabibi ikuachie, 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 ikuachie. Hao mabibi wakuachie sasa, hao mabibi wakuachie, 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 wakuachie. Hao moto lao, moto lao, moto lao, moto lao naenda, moto lao, moto lao naenda kwenye makaburi ya mabibi unaenda, kwenye makaburi la bibi unaenda, wanakuachia, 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 wanakuachia. Hiyo mizimu inakuachia sasa, hiyo mizimu inakuachia sasa, hiyo mizimu ya bibi inakuachia, hiyo mizimu ya bibi inakuachia, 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 inakuachia. Napeleka moto, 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 moto. Ah, moto uende kwenye mizimu, moto uende kwenye mizimu, moto uende kwenye mizimu. Inakuachia, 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 inakuachia. Moto lao unapita, moto lao, moto lao, kuanzia kwenye utosi wako mpaka kwenye nyayo za miguu, kuanzia kwenye utosi mpaka kwenye nyayo za miguu. Moto lao unapita, moto lao, moto lao unapita kuanzia kwenye utosi mpaka kwenye nyayo, kuanzia kwenye utosi mpaka kwenye nyayo. Ni moto lao, moto lao, moto lao, moto lao unapita, bibi anakuachia, unapita, huyo bibi anakuachia. Ah, moto lao unapita, moto lao unapita, moto lao unapita, unapita kuanzia kwenye kichwa mpaka kwenye nyayo za miguu, kuanzia kwenye kichwa mpaka kwenye nyayo za miguu. Ah, ni moto lao, moto lao, moto lao, kuanzia kwenye kichwa chako mpaka kwenye nyayo za miguu, kuanzia kwenye kichwa mpaka kwenye nyayo za miguu. Ah, moto lao, moto lao, moto lao, huyo bibi anakuachia, huyo bibi anakuachia, huyo bibi anakuachia, huyo bibi akuachie, huyo bibi akuachie, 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 akuachie. Tunakujili na mizimu sasa, wale tuliokabidhiwa, tumekabidhiwa kwa mabibi, tumekabidhiwa kwa manyoka, masimba. Ni wakati wao kutuachia sasa. Kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, naruhusu moto lao upite ndani yako kuanzia kwenye kichwa mpaka kwenye nyayo za miguu. Kila nguvu ya giza Kila nguvu ya giza kuanzia sasa, kila nguvu ya giza kuanzia sasa, ikuachie, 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 ikuachie. Moto pite, moto pite, moto pite. Kuanzia kwenye kichwa mpaka kwenye nyao za miguu, kwenye tumbo moto pite, kwenye nyao za miguu moto pite, kwenye fahamu zako moto pite, moto pite, moto pite, moto pite. Hao masimba achie, hao manyoka achie, hao masimba achie, hao masimba achie, wachie, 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 wachie. Hao masimba, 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 hao masimba ukoo, hao masimba ukoo, hao masimba ukoo, wakochie sasa, wakochie sasa, wakochie sasa, wakochie sasa, wakochie, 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 wakochie. Ah, moto leo unaenda, moto leo kufuata palipo, moto leo kufuata palipo. We simba, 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 we simba ukoo, we simba ukoo, we simba ukoo, we simba ukoo. Ah, moto kufuata palipo, moto kufuata palipo. Ah, moto leo kufuata palipo. Uache, uache, uache. Chomoka, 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 chomoka. Lazima mtoke, lazima wache, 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 wache. Hawa wanyama ukoo lazima wakuachie. Wamekaa kama walinzi kwenye mipaka, hawataki mtoke. Wa simba kuachie sasa. Wa moto ulao wafate, wafate, wafate. Hawa masimba kufuate palipo. Masimba moto lao, moto lao. Wa moto lao fuate masimba palipo. Wakufuate palipo. Wa moto lao fuate kwa masimba. Wafuate masimba. Hawa masimba ukoo. Hawa masimba ukoo. Hawa wanyama ukoo. Hawa moto lao fuate, moto lao fuate, moto lao fuate. Wakuachie sasa. Wakuachie. Chomoka, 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 chomoka. Chomoka palipo, chomoka palipo, chomoka palipo, chomoka palipo, chomoka palipo, chomoka, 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 chomoka palipo, chomoka, chomoka, chomoka. Ama simba kochie, ama simba kochie, ama simba kochie, ama simba kochie. Chomoka, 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 chomoka. Unatoka sasa, unatoka, unatoka, unatoka. Wanakochia, wanakochia, wanakochia. Ama simba anashika moto, ama simba ukoo, masimba ukoo, masimba ukoo wanakochia, wanakochia sasa. Chomoka, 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 chomoka. Wa moto uende sasa. Wa moto uende kwa kila mnyama, kila mnyama tuliokabidhiwa, kila mnyama tuliokabidhiwa. Sisi sio kiao, sio sisi sio kiao. Wakochie sasa, wakochie sasa, wakochie sasa, wakochie. Hawa nyama uko, wakochie, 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 wakochie. Ama simba kochie, ama nyoka kochie, wakochie, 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 wakochie. Chomoka, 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 chomoka. Eka mkono wako kwenye tumbo. Funga macho yako. Funga macho yako, weka mkono wako kwenye tumbo. Roho Mtakatifu, mikono yao mikono wangu. Kila nguvu ya giza iliyokaa kwenye matumbo yao. Kila nguvu ya giza iliyokaa kwenye matumbo yao. Hao majoka, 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 majoka. Hao majoka yaliyokaa kwenye matumbo. Hao majoka yaliyokaa kwenye matumbo. Hao majoka yaliyokaa kwenye matumbo. Haya, achie, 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 achie. Achie sasa matumbo. Achie, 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 achie. Kila nguvu ya giza iliyokaa kwenye tumbo zao. Kila nguvu ya giza iliyokaa kwenye tumbo zao. Iachie sasa. Iachie, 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 iachie. Iachie sasa, iachie sasa, iachie matumbo, iachie, iachie, iachie. Wameshika siku zao, wameshika siku zao, wameshika siku zao, wameshika siku zao. Moto lao uende, moto lao uende, moto lao uende. Unaenda kwenye matumbo, unaruhusu moto lao kwenye matumbo, naruhusu moto lao kwenye matumbo. Matumbo sasa, ni moto unapita, ni moto unapita, ni moto unapita kwenye matumbo, ni moto unapita, ni moto unapita. Unaachiwa sasa, unaachiwa sasa. Ni moto lao, moto lao, moto lao, ni moto lao kwenye matumbo. Kila nguvu ya giza unashika moto, kila nguvu ya giza, moto lao, moto lao kwenye matumbo, ni moto lao unapita kwenye matumbo, ni moto lao unapita kwenye matumbo. Yes, ni moto, ni moto, ni moto, ni moto, ni moto kwenye matumbo yao, ni moto kwenye matumbo yao, ni moto lao, ni moto lao, ni moto lao unapita, unapita kwenye matumbo. Kuna wengine wamelishwa vitu usiku, ni moto lao unavuta, unavuta na vitoa, unavuta na vitoa, unavuta na vitoa, unavuta na vitoa. Na achilia moto zaidi kwenye matumbo, moto zaidi kwenye matumbo, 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 moto lao pita, moto lao, moto Moto lao, matumbo yao naachilia moto, naachilia moto lao kwenye matumbo, naachilia moto lao kwenye matumbo. Moto lao, moto lao, moto lao. Kila nguvu ya giza ipite moto, kila nguvu ya giza shika moto sasa. Yes, moto, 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 moto. Moto lao, moto lao, moto lao, moto lao kwenye matumbo, moto lao kwenye matumbo. Yes, mmeshika siku zao, mmeshika siku zao, mmeshika siku zao. Naongeza moto, naongeza moto, naongeza moto, naongeza moto kwenye matumbo, naongeza moto kwenye matumbo, naongeza moto kwenye matumbo, naongeza moto kwenye matumbo. Mnaachia, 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 mnaachia matumbo yao sasa, mnaachia matumbo yao sasa, mnaachia matumbo yao sasa, mnaachia matumbo yao sasa. Moto lao ende, moto lao ende kwenye matumbo. Huo moto lao ende, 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 ende kwenye matumbo yao ni moto, kwenye matumbo yao moto uende, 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 kwenye matumbo yao moto uende. Kwa jina la Yesu. Funga macho yako. Bado kuna round ya mwisho Roho Mtakatifu anataka kuifanya. Nyosha mikono yako juu. Roho Mtakatifu nakuruhusu kuanzia sasa. Naomba ukae kimya. Just kaa kimya. Nimesema hutakiwi kuondoka hapa kama ulivyokuja. Katikati yetu kila mtu ana kusudi. Hatujafika kwenye zile hatima zetu kwa sababu kuna sehemu shetani ametushikilia. Sasa hivi naenda kumruhusu Roho Mtakatifu apite kuanzia kwenye utosi wako mpaka kwenye nyayo za miguu. Chochote ambacho kimeshikilia miguu yako, chochote ambacho kimeshikilia mikono yako kinaenda kukuachia. Tunaelewana? Roho Mtakatifu na kuwaruhusu kuanzia sasa upite kama moto lao, kuanzia kwenye kichwa chao mpaka kwenye nyayo za miguu, kuanzia kwenye kichwa chao mpaka kwenye nyayo za miguu. Kila nguvu ya giza inashikilia future yao, kila nguvu ya giza inashikilia hatima yao, kila nguvu ya giza iliyobaki inashikilia hatima yao, iachie sasa, iachie sasa, iachie sasa, iachie sasa, iachie sasa, iachie sasa. Huo moto pite, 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 pite. Huo moto pite, huo moto pite, huo moto pite, kuanzia kwenye kichwa mpaka kwenye nyayo za miguu, kwenye miguu yao upite. Wanaoshikilia hatima yao waachie, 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 waachie. Huo moto pite, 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 pite. Huo moto pite, upite, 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 kuanzia kwenye kichwa mpaka kwenye zao za miguu, kuanzia kwenye kichwa mpaka kwenye zao za miguu. Huo moto pite, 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 pite. Upite ukague, upite ukague, upite ukague, upite ukague, upite sasa, upite sasa, upite sasa. Waachiwe, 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 waachiwe sasa, waachiwe sasa, wachomeke sasa, wachomeke sasa, wachomeke sasa, wachomeke, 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 wachomeke. Unatakiwa uwe na imani. Unatakiwa uwe na imani kwamba huyu Mungu anakuwazia mema na yuko katikati yako kukufungua. Haleluya. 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 Nyosha mikono yako juu. Mwambie, E Bwana Yesu. E Bwana Yesu, asante. Asante kwa kuwa ni mwema, unaniwazia mema na umetenda mema katika maisha yangu siku ya leo. Asante kwa namna ambavyo umenifungua siku ya leo. Ninafahamu, ninajua umeniumbia makubwa na unataka niishi nikafanya yale makubwa. E Bwana Yesu, nisaidie, nisaidie, nisaidie. Wote uliowanyanyua kwa ajili ya kunisaidia waje Bwana, na wakija niwakubali na nifanye kama unavyotaka nifanye. Asante kwa wema wako, asante kwa uzuri wako. Kwa jina la Yesu naomba na kushukuru. Amen. Mnaweza kusimama hapo ulipo mliopata shida. Tuweze kutoa sadaka za shukrani. Wangapi mna furaha kwa namna ambavyo Mungu amewahudumia siku ya leo? Wangapi hamna furaha? Mungu ni mwema. Amen. Amen. Wote tulianzia sehemu. Haleluya.
Wote tulianzia sehemu huku huku. Ilibidi Mungu aingilie kati atuvushe. Haleluya. Lakini tulikubali kuvuka ili tuone mema ambayo ameweka mbele yetu. Haleluya. Haleluya. Kwa kila kitu ambacho Mungu amefanya katika maisha yako leo, mliopata shida, kuna viongozi hapa, kaka Lewis, nakuomba huko mbele, mtumishi Lewis. Haleluya. Nataka muwe na furaha kwa namna ambavyo Mungu anawapigania. Amen. Kuna namna ya kipekee Mungu anahusika na maisha yenu. Haleluya. Haleluya. Kwa usikae ukaona kwamba kinachoendelea ni kwamba unavuka, umevuka. Amen. Kinachoendelea ni kwamba umefanya nini? Umevuka. Natamani tukamtolee Mungu sadaka ya shukrani. Muda wote umeenda, kuna ibada baadaye hapa kidogo. Lakini natamani sana tukamshukuru Mungu kwa kile kitu ambacho amefanya siku ya leo. Wakati mnajiandaa na sadaka zenu, praise team karibuni. Tumshukuru Mungu kwa ajili ya sadaka. Baba, asante kwa wema wako, tazama watoto wako, na sisi tunarudisha shukrani zako, shukrani zetu mbele zako kwa kile kitu ambacho Baba umefanya siku ya leo. Mungu, pokea sadaka zetu kama sehemu ndogo ya shukrani kwa jambo kubwa ambalo umefanya katika maisha yetu siku ya leo. Katika jina la Yesu naomba na kushukuru, amen. Unaweza kuleta sadaka.
Asante kwa wema wako. Asante, asante, asante Yesu. Asante, asante, asante Yesu. Asante kwa wema wako. Asante kwa wema wako. Asante, asante Yesu. Asante, asante Yesu. Asante kwa uzuri wako. Nasema asante.
Haleluya. Wangapi mna furaha? Kwa mimi natamani tungekuwa tuna hizi ibada hata mara tatu kwa mwaka. Amen. Nikutane na nyie, nikutane na wengine kama nyie. Tusaidiane tufike kwenye ile hatima, si ndio? Si ndio? Natamani mnavyoondoka hapa muende nilichowafundisha kitu ambacho Mungu amefanya katika ufahamu wenu leo. Amen. Mkaendelee kufanyia kazi. Msishinde kutwa nzima mnaangalia tamthilia. Mnanielewa? Mnanielewa? Muende, kuna vitabu vya nyimbo mmekaa, dada hayupo, kaa imba. Sawa eh? Yaani unavyotoka hapa kawe karibu na Mungu. Sawa? Mnanielewa? Mnaelewa? Mliopata shida, kuna watumishi hapa wataendelea kuwaombea, mfunguliwe kabisa, muende salama. Mmepewa kibali cha kuja, manake bado kuna muda wa kuendelea kupata maombi, si ndio? Si ndio? Mna nyuso za huzuni. Hebu tafute nyimbo ya kuwachangamsha kidogo. Mmechoka? Eti mmechoka? Tusichoke. Yaani ni mapambano ndugu zangu. Mimi nasema ni mapambano. Lazima tupambane tufike kwenye hatima, na especially sisi wanasichana na wanawake. Ni changamoto. Unajua wakati tunakuwa wavulana ni rahisi, wanaambiwa kwamba waende shule, lakini sisi wanawake ni mapambano. Na hivi tuna rais mwanamke, lazima na wewe ukawe rais mwanamke. Haleluya. Yaani lazima tutoke tukae watu huko. Umeelewa? Kuna mawaziri mkawa mawaziri, kuna wakuu wa mkoa ukawa wakuu wa mkoa. Yaani lazima tupambane tukakae katika zile nafasi yetu. Sio kitu cha mchezo. Yaani sisi wanawake tunatakiwa tupambane kukaa kwenye nafasi zetu. Kwa unavyoondoka hapo usikae tu ukasema uende ukasema Mungu kile ulichokianzisha ile ibada ukakitimize katika maisha yangu. Umeelewa? Umeelewa? Ukakaa karibu na Mungu, ukakae na dada zenu mkatende mema. Sawa? Sawa. Na katika wema wenu Mungu anaangalia. Dada zenu wanaweza kuwa makazini hawapo, Lakini Mungu kila siku masaa 24, asubuhi yako, usiku wako, usiku wako mzima, asubuhi yako nzima, anaona wote na anaona yote yanayoendelea katika manyumba zenu. Kwa mkawe waaminifu katika zile nafasi ambazo Mungu amewapa, na katika hizo nafasi atafungulia milango mingine zaidi. Tumeelewana? Tumeelewana ndugu zangu? Tupate wimbo mmoja then tuahirishe ibada.
Yeah. Haleluya. Simama hapo ulipo. Unaweza ukasimama. Jamani, natamani mmoja atabasamu. Mtabasamu basi. Mtabasamlie mwenzio. Mwambie mwenzio hongera. Haleluya. Hakuna Mungu kama wewe. Hakuna Mungu kama wewe. Hakuna Mungu kama wewe. Hakuna na atakuwepo. Hakuna.
Hakuna Mungu kama wewe.
Hakuna. Hakuna. Hakuna.
Hakuna na hata kuwepo.
Hebu tuone makofi, makofi twende. Oh, nimetembea kote kote, nimetafuta kote kote, nimezunguka kote kote, hakuna na atakuwepo. Twende, nimetembea.
Nimetembea kote kote, nimetafuta kote kote, nimezunguka kote kote, hakuna na hata kuwepo.
Hebu tembea. Nimetafuta kote, twende, nimezunguka. Twende hapo tulio, nimetembea kote kote, nimetafuta kote, nimezunguka kote.
Nimetembea kote kote, nimetafuta kote kote, nimezunguka kote kote, hakuna na hata kuwepo.
Tena kabisa kwa sasa, nimetembea
Nimetembea kote kote, nimetafuta kote kote, nimezunguka kote kote, hakuna na hata kuwepo.
kote, nimetafuta kote, kote, hakuna. Hebu vigelegele kwa Yesu. Hebu cheza ukilinga kabisa. Ehe. Kwa madawa kabisa. Ehe. Kote. Oh, hakuna Mungu, hakuna,
Hakuna Mungu kama wewe, hakuna Mungu kama wewe, hakuna Mungu kama wewe, hakuna na hata kuwepo.
hakuna Mungu, hakuna. Sasa hapa tunaenda kupiga makofi namna hii. Upande huu peke yake, upande huu, ehe, ehe, hebu fanya ehe, endelea hivyo hivyo, afu huku tunakuja hivi, ehe, twende kwa nguvu kabisa, na sitaka visikie vigelegele, vigelegele. Hakuna na hata. Oh, nimetembea kwa mara ya mwisho, nimetafuta kote, nimezunguka kote, hakuna.
Nimetembea kote kote, nimetafuta kote kote, nimezunguka kote kote, hakuna na hata kuwepo.
Hebu mshangilie Yesu. Haleluya.
Haleluya. Napenda kutoa shukrani zangu kabla sijaombea sana sana kwa kuja. Mungu awabariki sana. Napenda kuwaona. Amen. Najua yani mimi I have na mzigo ndani yangu kwamba mwanamke afike akawe kile kitu ambacho Mungu ameumbia akafanye. Amen.
Hiyo ni mzigo ambao Mungu ameweka ndani yangu. Kwa mimi usually nikikutana na mwanamke yeyote natamani kujua ni nini ambacho anakifanya. Je, anachokifanya ni kusudi la Mungu? Amen. Ndio kusudi ambalo Mungu ameweka ndani, ni mzigo. Ndio maana nasema nafurahi kuwaona na natamani mwende mkafanikiwe. Amen. Mkafanikiwe, mkakae katika ile kusudi mkafanye. Mmeelewa eh? Mnaelewa dogo zangu? Yes. Hilo ni shauku kubwa Mungu ndio anataka katika maisha yenu. Mimi tu ni dada yenu, lakini Mungu anatamani zaidi. Amen. Amen. Kwa mkafanye vizuri. Tumekubaliana? Tumekubaliana eh? Tunaachana na mabodaboda na masawe pale dukani na ule Mpemba, si ndio eh? Tutaenda kukaa, ukipata nafasi hata ya kusoma hapo hapo ndani uliposoma, jifunze kusoma. Umeelewa eh? Mkawe wema. Haleluya. Na katika wema wenu Mungu atawabariki. Haleluya. Tufunga macho niombe. Baba, katika jina la Yesu, asante kwa wema wako. Asante Mungu kwa namna ya kipekee ambao Mungu umewakusanya watoto wako siku ya leo. Asante kwa kuwa Mungu umewakumbuka ukasema hao ni wa kwangu na natamani kusema nao. Mungu, asante kwa kuwa siku ya leo umesema nao. Umesema nao juu ya kusudi kubwa ambalo Mungu umeweka katika maisha yao. Umesema nao kwamba Mungu ana kusudi ambalo Mungu anatamani wakalishe wakalifanye. Lakini Mungu umeachia maarifa kwamba kuna madhabahu za kwetu ambazo zimetoka, madhabahu za kwao ambazo Mungu zimewekea mipaka. Elimu ambayo Mungu amekosa sio kusudi lako Mungu, ni madhabahu za kwao. Mungu, kila sehemu katika maisha yao Mungu waliokwama sio wewe, lakini tunajua kuna adui alikuwa nyuma ya kukwama kwao. Mungu, nasema asante kwa hatua ambayo Mungu umeifanya katika maisha yao siku ya leo. Asante Mungu kwa namna ambavyo umewavusha. Asante kwa namna ambavyo Mungu umesema nao. Asante hata kwa namna ambavyo Mungu wamepata kibali kwa wale wanaokaa nao. Mungu, nasema asante. Baba, tazama watoto wako siku ya leo wamekukaribia zaidi, na Mungu naachilia ulinzi wako juu ya maisha yao kuanzia sasa kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Mungu, kila kitu ambacho Baba umefanya katika maisha yao kikawa permanent. Shetani asipate nafasi yoyote ya kuchukua ile mbegu njema ambayo mpanda Mungu katika moyo yao kuanzia sasa katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Naachilia ulinzi wako katika mioyo yao. Naachilia ulinzi wako Mungu katika hata ule ufahamu ambao Mungu umewarudishia siku ya leo. Mungu ukawatumie sawa sawa na kusudi lako. Uwasaidie hata ambapo Mungu uliopo sasa hivi Baba upo kaa sasa hivi katika maisha yao. Mungu ukawasaidia wakawe wema, ukawape tabia njema, ukawasaidia wawe wasikivu, ukawasaidia wafanye sawa sawa na ile kusudi lako ambalo Mungu umeweka ndani ya mioyo yao, na kile ambacho Mungu anaambiwa wafanye, Mungu akafanye kwa moyo wa furaha. Baba, asante kwa mwanzo mpya ambao Mungu umewapa. Asante kwa namna ambavyo Mungu utaendelea kuwapa kibali, waendelee kukusikia, waendelee kupata mafundisho zaidi na zaidi ambayo Mungu yatawasogeza hatua moja zaidi na zaidi. Lakini Mungu, asante kwa kila msaidizi ambayo Mungu utamnyanyua kwa ajili yao ili wawezeshe kufika kwenye ile hatima ambayo Mungu umekusudia juu ya maisha yao. Mungu, nasema asante kwa kuwa ni Mungu unaweza yote. Asante kwa kuwa Mungu ninajua mwisho wao ni mwema. Na mimi Mungu nafunika kwa damu yako ya thamani. Nikiomba Mungu endelee kuwatunza, Mungu endelee kuwalinda, Mungu endelee kuwapigania. Ni katika jina la Yesu ninaomba na kushukuru. Amen.